Karibuni nyote ambao mmehudhuria kwenye mazungumzo yetu hapa. Tumewalika Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, tunaye hapa. Wakili Fatma Karume yupo tayari hapa. Tunatarajia tutaungana na Khalifa Saidi, mwandishi wa habari, pia Jenerali Ulimwengu, pia mwandishi wa habari mkongwe wa Tanzania. Kama ambavyo chumba kinasomeka, siasa na uongozi, tunakosea wapi, tuende wapi? Ni sehemu ya maadhimisho yetu ya miaka 80 ya kuzaliwa Maalim Seif Sharif Hamad. Licha ya kwamba ni marehemu, leo hii angekuwa hai angekuwa miaka 80, tarehe 22 Oktoba mwaka 1945 alizaliwa, na aliacha alama kubwa sana ya uongozi, alama yake ya falsafa na alama yake ya siasa, na ndio maana tukasema kwamba tuitishe mazungumzo haya iwe ni sehemu ya kumwadhimisha na sehemu ya kumwenzi na kujifunza pia, aidha kupitia historia yake na aliyoweza kuyafanya katika mada hii, au pengine kuangalia hasa changamoto za sasa na vipi tuzikwamue sisi ambao tupo hai hivi sasa. Wakfu wake umeandika yafuatayo katika kuzungumzia shakhsia yake. Unasema kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alisimama katika mstari wa siasa za udhati wa alichokiamini badala ya siasa za urahisi wa mambo. Hakukubali kabisa kupelekeshwa na siasa nyepesi za kufurahisha wafuasi, hata pale alipokabiliana na mambo mazito katika harakati zake za muda mrefu na ngumu za kupigania demokrasia na haki za binadamu. Huyu ndiye alivyokuwa Maalim Seif kwa mujibu wa maelezo ya wakfu wake, na bila shaka haya yanaweza kuthibitishwa na wazungumzaji wetu hapa na watu wengi ambao walifahamu, waliishi zama zake, wakati wake na walikuwa pamoja na yeye. Na kwa kuanzia, nitaanza na Mheshimiwa Othman Masoud Othman, maanake yeye ni mrithi wake wa kila hali, mrithi wake wa nafasi alizoshikilia kisiasa, mrithi wake wa nafasi ya serikali mpaka anaondoka duniani. Kwa hivyo tuelezee Mheshimiwa Othman kwanza kuhusu namna ambavyo unaweza kumtaja Maalim Seif katika nafasi yake ya siasa na uongozi.
Asante sana, asante sana washiriki. Kwanza muongoza mjadala huu, lakini na pia na washiriki wote. Nimeona kuna watu wazito kabisa na ambao naamini kwamba watakaofuatilia watafaidika na yale ambayo yamezungumzwa. Nidhani kwamba pengine kulikuwa na watu wazuri wa kuzungumza kuhusu hili kwanza, lakini kwa sababu ya heshima hii niliyopewa, basi la kwanza mimi ni lile ambalo umetangulia kulieleza Sheikh Mohamed ya kwamba siasa ambazo mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad alizifata ni siasa zenye malengo, siasa zenye malengo ya kuondoa matatizo ambayo yamekuwepo. Unakumbuka kwamba tokea mwanzo alipoanza, kwa mfano kwenye uwaziri wa elimu kuna mambo ambayo aliyaona hayako sawa, akaamua kuyakabili kwa kuja na maono, kwa kuja na mipango, kwa kuja na mwelekeo ambao anahisi kwamba ndio ambao ungefatwa. Lakini alipokuwa waziri kiongozi, nadhani moja ambalo alilisimamia na ambalo mpaka leo litabaki si rahisi kuweza kulifuta katika nchi, jambo la mwanzo muhimu katika siasa, kama mnataka kutekeleza kuenda kwenye malengo ambayo mnayo, ni kutazama constitutional order ambayo ilikuwepo. Tukumbuke vizuri kwamba haikuwa rahisi kwa wakati ule, kwanza wa chama kimoja, lakini misuguano ambayo wao walitoka nayo, lakini bado walisimama na kuja na mfumo mpya wa kikatiba. Nakumbuka kwamba baada ya mapinduzi katiba ya mwanzo ilikuwa mwaka 79 ambayo kidogo ilifungua milango, lakini ukitizama namna katiba ya mwaka 79 ya Zanzibar ilivyotengenezwa ilikuwa ni katiba ambayo ilifungua kidogo kama watu kupumua, lakini ya mwaka ile ya 84 utakuta kwamba ilikuja sasa kuweka misingi ambayo kweli ndo mnaona kwamba mnataka sasa nchi yenu ielekee wapi. Ukitizama mfumo wa baraza la wawakilishi, tume ya uchaguzi, kwamba namna kuwapata wao viongozi, lakini zaidi kwenye mfumo wa kimahakama na taasisi mbalimbali ambazo ziliwekwa kwenye katiba ile ya mwanzo ya 84 ikiwemo tume ya mipango na tume ya nini ya uongozi vilikuwemo katika katiba ile ya mwaka 84, lakini kubwa hata katika ukitizama uendeshaji wa serikali yenyewe, liberalization ilikuwa much more open na kuanzisha taasisi ambazo zingesimamia biashara huria. Wengi tunaona kama ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini lilikuwa linaonyesha dhamira, lilikuwa linaonyesha maono, lilikuwa linaonyesha kwamba yeye hakuwa mtu wa siasa zile routine, yaani ya kufuata mkondo wa kufata mwelekeo labda wa chama tu peke yake, lakini alikuwa na maono yale ya kuona kwamba no, tuna haja kwa hapa tulipofika kurekebisha na turekebishe namna gani. Lakini Kilichofata baada ya pale ni hata msimamo wake katika alivyokuwa anaangalia mwelekeo wetu wa mahusiano yetu na Tanganyika katika muungano, ni mambo unaona kwamba alikuwa na mtazamo, alikuwa anachukua hatua ambazo haikujalisha hapa awe ni jambo linaloungwa mkono na watu wote, lakini alikuwa tayari kuangalia kwamba hata katika yale mambo ambayo kwa kawaida chambilecho Margaret Thatcher kwamba the unsayable, mambo yale ambayo kwa kawaida watu hawapendi au hawako na raha, yani hawako comfortable kuweza kuyazungumza, kuyajadili, basi alikuwa tayari kuelekea kwenye hoja za namna hiyo na zikaweza kujadiliwa na misimamo yake hata baada ya hapo. Maana nikizungumza hapa naweza kuzungumza muda mrefu, lakini nilipoitizama mimi kwamba misimamo yake na mwelekeo wake na maono yake na hoja alizokuwa amesimama nazo, ndio kusema kweli unaweza kusema zilibadilisha mwelekeo wa siasa na kusimamisha siasa mpya ambazo zilikuja mpaka kupelekea kuwapo kwa vyama vingi na kuzifanya siasa za Zanzibar leo hivi zilivyo. Ni unaweza kusema kwamba kama kuna mtu ambaye uzito wake, mchango wake na mwelekeo wake, na hayakuja haya kwa bahati mbaya, consistency aliyokuwa ameionyesha katika maono na katika ilikuwa iko wazi na ilikuwa inafahamika kwamba ukiuliza msimamo wake, ukitaka kujua mwelekeo wake, wala ulikuwa hupati shida ya kuuliza tofauti na viongozi wengi mpaka umtafute sana, umjue sana, pengine wakati mwingine umpate siri ndio anaweza akakueleza, lakini kwa ufupi alikuwa na siasa ambazo nasema ni siasa zenye malengo, siasa zenye maono na siasa ambazo zilikuwa na ujasiri. Ni mimi naweza kueleza hivyo kwa ufupi.
Vizuri, umetaja vitu viwili ambavyo nadhani kwamba kidogo ningependa endelee kidogo kuvizungumza. Moja ni hiki ambacho umekisema cha kwamba alikuwa na uwezo wa kuyasema yale ambayo hayasemeki au hayapendwi kusemwa, na la pili umetaja kuhusu consistency, kushikilia na kuendelea kushikilia jambo hilo hilo miaka nenda miaka rudi bila kubadilika. Hasa je, mawili haya yalikuwa na athari gani kwake binafsi Maalim Seif?
Ukiangalia kwenye haya ambayo tunasema kwa kawaida haya watu hawakutaka kuyasema. La kwanza lililokuwa liko wazi ni kwamba tulikuwa na tunasema dogmas. Mimi mara nyingi huwa napenda kunukuu maneno ya Yuval Harari kwenye kitabu chake The 21 Lessons for the 21st Century aliposema kwamba kuna nchi nyingi zinarudishwa nyuma, nchi nyingi zinafungwa na dogmas tu, mambo ambayo watu wamefanywa wayaamini na hakuna mtu ambaye akiyasema anaonekana ni adui bila watu kusikiliza hoja au anachokisema. Haya yametokea kwa China, kwa Deng Xiaoping I think, mpaka akapewa majina aliyopewa. Sasa na yeye vile vile ameingia kwenye mkumbo huo huo kwamba alipotaka kuna baadhi ya mambo yarekebishwe namna ya uendeshaji wa serikali kwamba it is time sasa kutizama uwezo, kutizama isiwe ni kwa watu fulani, isiwe ni kuna mambo ambayo ni lazima katika nchi yabadilike katika uendeshaji wa siasa, katika uendeshaji wa chama, ndio lililomjengea uadui na kundi kubwa na kuonekana kwamba bwana huyu mtu hatari na hii ni kawaida ya watu ambao hawataki mabadiliko. Wanasema kwamba ukitizama wakati wa ukoloni, ukisoma nyaraka zao, takriban walikuwa na profile kila mtu katika, kwa mfano katika Zanzibar, na watu wote wale wa mabadiliko wote walikuwa wamekuwa wana nini moja wanalopewa kwamba huyu mtu ni dangerous, yaani mtu wa hatari. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hivyo na yeye jambo lilomfanya akaonekana ni mtu wa hatari hata kwa wale ambao walikuwa wanajua uwezo wake. Basi moja lilikuwa ni hili la kusema ambayo yalikuwa yanaonekana haya si ya kusema, na hili lilikuwa na athari kubwa sana, kwa sababu lilimjengea uadui, lilimjengea upinzani, lilimjengea uhasama katika takriban ngazi zote za wale ambao hawataki mabadiliko, na ndo kusema kweli ndo lililomjengea uhasama mkubwa sana. Lakini la pili kwenye consistency kuna mambo mengi ambayo Maalim aliyasema pengine kwa mara ya mwanzo. Hili la mabadiliko kwa mfano Hili la vision ya kwamba no, nchi hii tunaweza tukenda mbali. Ukitizama hata suala kwa mfano kwamba Zanzibar kuna mafuta kuna na gesi, ni jambo ambalo alilisema na alisimamia mpaka ameondoka, na mambo mengine kadhaa kusema kweli ambayo unaona kwamba ukilisikia wakati mwingine unasema kwamba ah, hili unamsikia yeye hata kama hakulisema yeye, akilisema mtu yoyote yule, unasema kwamba hili la Maalim au hii ni falsafa yake Maalim. Kwa hivyo mi nadhani kwenye haya ni mambo ambayo wala hutafuti sana, unaja kufanya utafiti kuyajua, ni mambo ambayo yako wazi, yanaonekana wazi, na kusema kweli yamekuwa ni katika alama zake. Tumekuwa na kawaida watu wakitaka kukufananisha na yeye, basi ukiwa na haya mambo mawili unakuta kwamba watu wanakunasibisha na yeye, wanakukaribisha na yeye e, lakini bila kuwa na haya mawili basi unakuta watu wanakuwa na wasiwasi. Mimi ndo ninavyoyaona kusema kweli.
Naam, asante sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na pia makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Wakili Fatuma, hasa tuje katika mada yetu yenyewe sasa, tunakosea wapi sasa na twende vipi? Kwanza tuje hapa kwenye tunakosea wapi tunapoangalia siasa na uongozi kwa kutumia kioo cha Maalim Seif. Yepi ambayo tunadhani kwamba yanakwenda sivyo katika siasa na uongozi?
Asante sana Mohamed. Nafikiri nianze kwenye kitu commonly known unafiki. Tuzungumzie swali la unafiki. Nadhani kwamba tukitizama siasa za Maalim Seif, kasimamia kile alokuwa anakiamini na at a great cost to himself, kwa sababu angeweza akabaki ndani ya CCM akakaa kimya, akaendelea kukaa kimya na kuwa mnafiki ndani ya CCM, na pengine tukumbuke kwamba Maalim alikuwa chief minister na pengine angebaki na unafiki, angeweza kuwa rais wa Zanzibar, lakini kasimamia yale alokuwa anayaamini na in the end akafukuzwa, akatolewa kwenye CCM akafukuzwa. Na wakati ule alivyofukuzwa CCM, CCM ilikuwa chama kilokuwa kimeshika hatamu. Kwa bahati nzuri tukabadilisha katiba 1992 tukawa na vyama vingine vingi, na yeye akaendelea na political career yake akaform chama cha upinzani. Na wakati ule ukiwa mpinzani kulikuwa na mushkeli. Sasa hivi ukiwa mpinzani utavunjwa miguu, sembuse wakati ule. Anyway, the thing to learn from Maalim Seif nadhani ni kuwa na msimamo kwenye kile ulokuwa unakiamini. Kwa sasa hivi nikitizama siasa za Tanzania, siasa za unafiki ndo kitu cha kawaida, na hichi ni kinahuzunisha sana, kwa sababu hii concept ya uchawa sasa umekuwa kitu cha watu kupigia makofi, cha kufurahi kwamba mtu akiwa chawa ndio kitu chema. Vipi tunapigia makofi na tunashangilia uchawa? Tunaelewa chawa ni nini hasa, eh? Tumechukua kitu kama chawa na tumekifanya kitu chema. Naomba mnipe dakika chache tu nieleze. Chawa ananyonya damu ya binadamu, ni parasite. Anakaa kwenye mwili wa binadamu, kwenye nywele za binadamu na ananyonya damu ya binadamu. Ndio anavyoishi chawa, ndivyo anavyoishi kwa kunyonya damu ya binadamu, ni parasite. Sasa tujiulize, inakuwaje rais wa nchi yetu anapigia kofi na anasherekea uchawa? Mimi najua kwamba kila mwaka watoto wangu mimi washakuwa watu wazima. Mwanangu wa kwanza na miaka 21, mwanangu wa pili ana miaka 18, lakini kila mwaka walivyokuwa wanarudi shule Wakati wa shule zilivyo mwaka ukianza wa shule, kitu cha kwanza unaulizwa na walimu ni kwamba uhakikishe unawasafisha nywele zao ili wasirudi skuli na chawa, kuambukiza wenzao chawa, kwa sababu chawa sio kitu kizuri. Leo hii tunaambiwa unafiki na kuwa mchawa na kuwa parasite ni kitu kizuri. No, we have to stop this. Tunabadilisha culture, tunakuwa watu waliokuwa tunasherekea vitu vibaya kwenye siasa. This is not right. Tunaharibu nchi, tunaharibu utamaduni wa nchi yetu, tunakuwa ukweli si muhimu tena, tunasahau vitu vilotufikisha mpaka hapa, vitu vilotufikisha mpaka hapa kwenye siasa ni wazee wetu kusimama kidete na kupigania haki za Mwafrika, haki za wananchi. Leo hii tunabadilisha yote hayo, tunapiga makofi uchawa. No, this to me is not acceptable, Mohamed. Lazima tubadilike, lazima tuweze, rais aanze kwa kusema kwamba mtu mwenye msimamo ndio mtu wa kumwamini, sio mtu unakwenda tunapigana makofi kwa sababu mtu you're a parasite. This is wrong. This is wrong.
Umetupa hii definition ya uchawa. Wewe ukiwa mwanaharakati pia wa haki za binadamu na pia mwanaharakati wa mwanasheria, bila shaka unajua namna ambavyo watu wamegharamika katika nchi hiyo kwa kutokuwa machawa, kwa kutokuwa wafuasi wa kiongozi madarakani. Huoni kwamba kuna namna fulani ya watu kuunganisha mistari hii miwili ya kutokuwa chawa na kuwa chawa ili waweze kupata njia katikati kati na kati kupita, kwamba ili ya mambo yasiwe magumu kwa wao?
Of course, my view, for what it's worth, is raisi wa nchi ndio anaweza kuimpact na ana influence kubwa kwenye soul ya nchi na vipi watu wanachukulia itikadi na kwenye culture ya nchi. So sioni kwamba in my view uchawa ni kitu cha kucelebrate, kwa sababu ukianza kucelebrate uchawa, especially ukiwa rais wa nchi, ina maana kwamba unapenda uchawa na unapenda kupendwa kwa sababu watu wanataka kuprofit kutoka kwa position yako wewe. Kwa nini mtu upendwe kupendwa? Kwa sababu mtu apate profit, a profit, kwa sababu chawa is, as I said, is a parasite. Pia kuna tatizo lingine, ukiona uchawa unazidi, ina maana kwamba kusurvive kwenye hiyo nchi lazima uwe chawa. Ina maana kwamba hii nchi yetu ina system ya patronage, ina political system ya patronage, kwamba rais ndio anagawa chakula, ndio anagawa ili usurvive lazima uwe kwenye patronage ya rais, na ukijitia ubabe ukamsema rais utakomeshwa, utaacha na wewe pale kwenye sinia ya kula na ya mlo utaondolewa. Sasa umaskini gani tunatiwa kwenye nchi kiasi kuwa ili uweze kula, uweze survive, uweze kuendelea na maisha yako, lazima uwe chawa wa rais. This is poverty. Huu ni umaskini. Ina maana kwamba central government ndio ina economic power yote. This is madness. Kwa nini hatuachii wananchi wawe free, waendelee economic activities? Kwa nini serikali inataka economic power instead of kuempower economically? Mmeona tofauti hapo? Serikali, central government inataka ku retain economic power instead of empowering the people economically. These are two different things.
Na as long as central government inaendelea na kutaka ku retain economic power, uchawa utaendelea tu. So they're doing the wrong thing. They should be empowering us, not holding on to economic power.
Asante sana Madam Fatma, asante sana kabisa. Basi Khalifa, karibu sana. Jenerali pia karibu sana sana kabisa, mzee wetu, muda mrefu tunakusubiri. Asante, nashukuru kwa sababu umeweza kuingia.
Shukran sana Mohamed, na naomba mniwie radhi sana. Serikali hili linaweka mazingira magumu sana sisi kushiriki mijadala.
Ala kulli hali, wewe ni mwandishi wa habari lakini pia ni kijana, umeziishi zama za mwisho mwisho za Maalim Seif akiwa kama mwanasiasa na kiongozi, lakini pia umeishi muda katika kipindi ambacho umeshuhudia mabadiliko ya kisiasa ndani ya kipindi hiki, tuseme mwongo mmoja uliopita nyuma, au pengine nyuma yake kidogo. Una mengi ya kuzungumza kuhusu siasa na uongozi na kipi ambacho unadhani kwamba tunakikosea kwa kutumia kioo cha Maalim Seif. Hebu tupe mawazo yako.
Asante sana Mohamed. Shukuru sana kwa waandaaji wa mjadala huu kunishirikisha na kuniambia nije nizungumze hapa. In fact napaswa niwepo chini huko nikiwasikiliza wazee wetu hapa wakitema madini, lakini nyinyi mkaona ni muhimu niwepo hapa juu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nilitaka kutanguliza kusema hayo. Kujibu swali lako, mimi nadhani kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nitakuwa namkumbuka Maalim Seif na ambacho nadhani ilikuwa ni moja kati ya vitu vilivyodhihirisha uwezo wake mkubwa kama mwanasiasa na ambacho kwa kiasi fulani na kwa tathmini yangu naona kwa sasa hakipo, sijui Kiswahili sahihi ni nini, lakini ni ile connection ambayo Maalim aliweza kuitengeneza kati yake na wafuasi wake na watu ambao walikuwa akiwaongoza, watu ambao walikuwa wakimfuata. Nadhani tutahitaji kimsingi kuja kufanya utafiti wa kipekee wa namna gani Maalim aliweza kubuild hiyo connection kwa watu wake, kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaongoza watu ambao walikuwa wanamwamini, wanamsikiliza, wanamfuata, na kusema kweli kulikuwa hakuna masafa makubwa sana kutoka kwake yeye kama kiongozi na kwa wale waliokuwa wanamfuata. Alikuwa na uwezo mkubwa sana kusema kweli kuvuta hii imani ya wananchi kwenye harakati na kwenye mavuguvugu aliyokuwa anayaendesha. Nakupa mfano mmoja, mimi kipindi tuko wadogo sana, mimi kwetu ni Pemba, nimezaliwa Pemba, nimekulia Pemba, nimesoma Pemba na Pemba kama tunavyofahamu of course ni ngome ya Maalim Seif, sababu kule kwanza ni kwao na yeye. So mimi nakumbuka wakati tukiwa wadogo sana, hiki ni kitu ambacho ni kilitokea wakati niko mdogo sana na I think primary school or something like that, lakini bado nakikumbuka hadi leo. So kuna barabara of course kutoka Chake Chake kwenda Mkoani, Mkoani ndiko meli zinaposhuka, abiria wanashuka wanakuja Chake Chake. So mimi naishi Chake Chake, kwa tulikuwa tunaenda Mkoani. Sasa bahati nzuri tu na Maalim naye msafara wake ulikuwa unatoka Mkoani unakwenda Chake. Kwa hiyo mimi na watoto wenzangu I think msafara ule ukatupita, na Maalim being the way he was at that time, mtu mkubwa tu, alishusha kioo akatupungia watoto wadogo kabisa. It was so emotional kusema kweli kwetu sisi kama watoto wadogo wanafunzi, kwamba unakuta kiongozi mkubwa kama yule pale anapita na anawapungia na nyinyi mnaona kabisa kama yule pale ni Maalim. Na hiyo haikuwa of course, hiyo ni it's not an isolated incident. Kuna matukio mengi tu of course, watu ambao walikuwa wanaishi na Maalim, wanakaa na Maalim kwa karibu, na sisi ambao ni observers kama waandishi wa habari, kwa sababu mimi pia kwenye ukubwa wangu nikuja kukutana naye kama nikiwa kama mwandishi kwenye ofisi za chama za CUF back then hapa Magomeni, and you feel hiyo vile anavyojaribu kuchukua jitihada za makusudi Kubuild connection na watu ambao Maalim anawaongoza. Alikuwa anachukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba hakuwepo na gap kati yake yeye kiongozi na kati ya wale na wale anaoongoza. I think hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nakifahamu kuhusu Maalim Seif na ambacho ni kiri na kwa observation yangu mimi naona kwa kiwango fulani kinakosekana kwa viongozi wetu wengi sasa hivi wa kisiasa. Ukiniambia mimi kwa mfano nikutajie mwanasiasa ambaye ameweza successfully kubuild your connection na watu ambao wanamfuata au wafuasi wake, naweza nikapata wakati mgumu sana kukuambia kwamba huyu jamaa ana kama kile kitu ambacho Maalim Seif alikuwa nacho. Naomba niishie hapo.
Asante sana, niombe radhi tena kwa kushindwa kuungana nanyi mapema. Nitaanza na ndugu yetu Ismail Jussa. Kumbukumbu ya jambo moja tu katika kufahamu historia yake Maalim ambayo aliwahi kuliibua ambalo lilileta labda ugumu fulani ama ukakasi fulani katika safari yake ya uongozi, aidha moja ama mawili ambayo anaweza kuyakumbuka au kutusaidia kuyakumbuka na namna gani alikabiliana na ile reaction baada ya jambo hilo kuibuliwa. Karibu sana Ismail.
Asante Deus. Kwanza niwashukuru wote waliotangulia. Namshukuru Mheshimiwa Othman katupa perspective mpya kabisa katika kumweleza Maalim tangu akianza kuwa waziri wa elimu mpaka hatima yake ya mwisho kabisa, safari yake hapa duniani. Lakini pia nimshukuru Fatma kama kawaida yake kwa kuibua maswali challenging, labda na yeye anafuata nyayo za Maalim Seif katika kusema yale ambayo pengine watu wasingependa kuyasikia. Ameelezea concept ya uchawa na kiasi gani inaathiri siasa zetu na watu kuwa na uwezo wa kusimamia wanachokiamini na vitu vingine, na pia Khalifa ametupa mifano ya connection ya Maalim na wafuasi wake. Sasa nikija katika hilo ambalo umeliuliza Deus, mimi sikupaswa leo kuwa msemaji, nilipaswa zaidi niwe msikilizaji, lakini nilisema labda mwishoni ningesema, lakini hili ambalo la nadhani mimi mambo mengi, lakini hili ambalo amelisema ambalo pengine lingeweza kumgharimu au kulisimamia kisiasa, nadhani kwa jumla, kwa kiasi kikubwa alisimamia kile ambacho alikiamini, ambacho navyodhani mimi kilikuwa kinakwenda pamoja na matakwa ya watu, lakini ambalo lilikuwa gumu na mara kadhaa lilisimamia na lilikuwa linamletea mashaka lilikuwa ni pale kila baada ya uchaguzi, anaposhinda uchaguzi, na yeye na wafuasi wake na hata waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa nje wakithibitisha kwamba ameshinda. Sasa kulikuwa na hatua mbili. Moja ilikuwa ni kwamba kuingia katika mazungumzo na CCM. Wakati mwingine inapokuwa bado joto halijapoa, wafuasi wake wengi walikuwa hawakuwa tayari katika hilo, lakini yeye alikuwa akilitetea kwa nguvu zake zote. Na mara nyingine moja ambalo mimi nakumbuka mara kwa mara alikuwa akilisema maybe zaidi ndani tulipokuwa tukizungumza ni kwamba ukimwambia Maalim kwamba hili linaweza kukugharimu, wafuasi hawatatufahamu. Alikuwa na lugha yake akisema kwamba kazi ya kiongozi ni kuongoza. Alikuwa akisema kwamba ikiwa kiongozi utaendeshwa na upepo tu, leo unavumia huku na kesho ukavumia kule na wewe ukaufuata, wewe utakuwa si kiongozi, utakuwa mfuasi. Lakini watu wamekutambua kama kiongozi kwa sababu wanaamini katika sense of judgment yako, na mara nyingine unapaswa kuchukua maamuzi magumu unayoamini na maslahi na watu, hata kama wenyewe kwa wakati ule pengine hata kama kwa wakati ule wenyewe wanaona kwamba hawayaamini kwamba ina maslahi na wao.
Hmm? Am I on? Okay.
Kwa hivyo hilo moja lilikuwepo. Nakumbuka moja ambayo ilikuwa magumu tofauti na muafaka wa tisini na mazungumzo yaliyoanza 96 hadi 99 Commonwealth, lakini ilikuwa kazi ngumu sana mwaka 2001 kufuatia kukataa matokeo ya uchaguzi na maandamano na baadaye kufuatiwa na mauaji makubwa Unguja na Pemba. Aliporudi yeye na tukumbuke yalipotokea mauaji alikuweko London, kwa sababu ilikuwa maamuzi ya mwanzo ni kwamba hatufanyi tena maandamano kwa kuhofia hasara zake, kwa hiyo tuendelee na kufanya juhudi za kidiplomasia. Lakini huku nyuma viongozi wengine wakaamua hapana, tuendelee na maandamano. Kwa hivyo alipotokezea, ungetegemea yeye angehofia hata kurudi, lakini akatuambia kwamba narudi, na aliporudi akaja akahutubia mkutano mmoja mgumu sana hapa Mnazi Mmoja, kuwashawishi watu wakubali kuingia katika mazungumzo baada ya Rais Mkapa kwamba ametoa wito Kwa katibu mkuu wa CCM wakati ule Philip Mangula, na yeye Maalim Seif wakati ule akiwa katibu mkuu wa CUF kuweza kuanzisha mazungumzo. Haikuwa kazi nyepesi, na imetokezea hivyo mwaka 2009 alipotangaza ili kuingia katika hatua ya pili ya maridhiano, akaenda hadharani kutangaza kumtambua Rais Amani Karume baada ya muda mrefu wakati ule kusema hamtambui. Mnakumbuka nyote, mkutano ule haukuwa rahisi na alishia hata kuzomewa kwa mara ya mwanzo. Nadhani ulikuwa mkutano wa pili kwa mgumu ukiondoa ule wa Mnazi Mmoja, lakini bado akasimamia msimamo wake. Baadhi ya viongozi ndani yetu waliyumba na wakamwambia Maalim asiendelee, akasema hapana, nitasimamia nachokiamini. Na siku ya pili kwa tumepanga mkutano Pemba, baada ule wa kibanda maiti hapa Unguja, akaenda Pemba akarejesha msimamo wake, na baada ya pale watu kutulia wakamsikiliza. Baada ya ile shock ya awali, umma ukaendelea kuwa naye na wafuasi wake. Na la mwisho kabisa naweza kulitaja ni mwaka 2010 katika uchaguzi, mnakumbuka kwamba umma ulikusanyika kwa wingi sana katika kituo cha matangazo ya Bwawani, na katika hali kama ile palikuwa, ningeelezea lakini ningechukua muda mrefu sana, lakini kuna a lot of things zilikuwa zinatokezea. Sisi tulipaswa tukathibitishe matokeo ya uchaguzi kama tulikuwa tukidai kwamba yalikuwa sio sahihi katika baadhi ya vituo. Sasa bahati mbaya, katika baadhi ya vituo hatukuwa na mawakala, kwa hivyo ikawa inakuwa vigumu kuthibitisha kwa fomu, jambo ambalo tulikuja tukalirekebisha mwaka 2015 tulipopata fomu za nchi nzima. Lakini umma na watu wote walikuwa wakijua kwamba Maalim ameshinda. Sasa walikuwa wakiweka pressure pale kwamba Maalim atangazwe ili kuruhusu matokeo yatangazwe, na wakati ule ilikuwa tumeshafanya maridhiano na kutoa nafasi kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa, ilibidi kupatikane utulivu pale. Watu wote waliokwenda, nikiwa na mimi mwenyewe, kuwaondosha watu bwawani, hawakuweza kuridhia, lakini Maalim akenda, na haikuwa kazi nyepesi. Nafikiri mnaziona video mpaka leo alivyokuwa akisema na wale watu mpaka kufika kuambia kwamba kama hamtaki kunisikiliza basi mimi sio rais wenu. Kwa hivyo haikuwa kazi nyepesi, lakini hii ni mifano ya mambo ambayo yeye aliamini kwamba maslahi ya taifa, maslahi ya kile anachokisimamia, maslahi makubwa ya safari alikuwa akiamini katika kuitafuta Zanzibar yenye mamlaka kamili, katika Zanzibar yenye demokrasia, Zanzibar yenye umoja, ilikuwa ikimhitaji mara nyingine kuchukua maamuzi magumu kama hayo, ambayo mara nyingine yalikuwa sio yanakubalika kirahisi, lakini akayasimamia. Kwa nadhani Deus, hiyo ni mifano michache ya mambo ambayo yangeweza kumgharimu kisiasa, lakini aliyasimamia. Na leo katika jambo moja ambalo anakumbukwa katika historia Maalim Seif ni uwezo wake wa kuwa consistent, wa kushikilia katika suala la kujenga umoja na kuzungumza na wapinzani wake hata pale mazingira yalipokuwa magumu, dhidi ya imani na matakwa ya wafuasi wake. Nadhani niishie hapo kwa.
Asante sana Ismail. Nimeona kwenye chat mtu akisema kwamba jenerali amerudi, ingawa binafsi simuoni hapa. Kama jenerali unatusikia basi useme nasi. Nilikuwa nimeuliza swali lakini sitalirudia mpaka nifahamu kama kwa uhakika upo nasi.
Ah, samahani, maanake ni BBC inaleta matatizo kidogo. Maanake born before computer.
Basi.
Nimehangaika sana kupata kuingia ndani ya mjadala huu, lakini nafarijika kwamba hata vijana kama Deus nao wanapata matatizo, inaelekea siko mbali sana. Lakini nashukuru kuwa hapa katika mjadala huu na ningependa kutoa machache tu ambayo ninayo um, kwa kuanza kabisa nianze kwa kusema kwamba Deus umesema kwamba nilifanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi na Maalim Seif. Hapana, lazima nisahihishe hiyo kwa sababu Maalim Seif alikuwa mkuu wa idara nadhani ya uchumi, kitu kama hicho ndani ya CCM katika ile iliyoitwa sekretarieti kuanzia mwaka 83, na mi wakati huo sikuwa nchini, nilikuwa katika Umoja wa Vijana wa Afrika, ingawaje nilikuwa nikifuatilia mambo yanavyofanyika nyumbani, na mwaka 82 nilikuwepo kwenye mkutano mkuu ambao ndio ulipelekea kutengenezwa hiyo halmashauri kuu, na ndani ya halmashauri kuu ikatokea hiyo sekretarieti ya watu wazito ndani ya chama, lakini nikarejea kwangu Algeria na nikaendelea kufuatilia hivyo hivyo, lakini nilimjua Maalim Seif, nilishakuwa Nilitambulishwa kwake, na nilikuwa namuona kama ni kiongozi mwenye maono, mwenye vision um, ambaye anasimamia mambo ambayo anayaamini, akiwa na jambo ambalo analiamini hamuunyi maneno wala hatafuti kufurahisha watu, anayasema kadri ambavyo alikuwa anayaona. Kwa hiyo hii nimekuja kumjua baadaye, hakuwa ndani ya CCM tena, alikuwa katika harakati za kuingia katika upinzani. Wakati huo nimesharejea nyumbani na nikiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, na nikawa nafuatilia shughuli zote zile akishirikiana na kina marehemu Mapalala, Shabani Mloo na kadhalika, watu wazito kidogo na ambao waliendesha siasa za upinzani mpya ndani ya Tanzania kwa uwezo mkubwa sana, na yeye akiwa ni mmoja wao. Nachotaka kusema juu ya Maalim Seif ni kwamba aliweza kusimamia kile alichokiamini na kukielezea vizuri na kujaribu kuwa kama nilivyosema, nimemsikia wakati na hangaika hangaika na kupata namna ya kuingia, nimesikia vitu vile vimezungumzwa, watu wawili wamezungumza. Kwanza Sheikh Othman amezungumza vizuri sana, huyu nimemsikia, ingawaje nilikuwa napata interruptions za mara kwa mara. Pili, nimemsikiliza wakili Fatma Karume naye kazungumza na suala la uchawa amelizungumzia kwa uzuri sana. Halafu Ismail Jussa naye kazungumzia juu ya kutotetereka kwa msimamo wake katika masuala aliyokuwa anayaamini hata kama ilikuwa inaweza kumletea matatizo ya kukubalika kwake kwa wafuasi wake, na hili ni jambo muhimu sana kwa kiongozi yeyote wa siasa kwa sababu kuna wengine ambao ni ni viongozi tu kwa sababu wana vyeo ambavyo vinawatambulisha kama viongozi.
Mimi dua.
Wengine ni viongozi kwa sababu wameteuliwa na mamlaka husika, basi akishapata ile ofisi anaona kama inampa na hiyo sifa ya uongozi ambao si kweli. Maalim Seif alikuwa mimi najua kwamba Zanzibar baada ya kuwa amepata misukosuko mingi, matatizo mengi, alishakwenda jela, alishatolewa, alikaingia tena jela, akaingia katika misukosuko, akapata kila aina ya madhila, lakini Maalim Seif bila cheo cha serikali Zanzibar alikuwa ni kiongozi wa Zanzibar, tena mwenye haiba na kukubalika eh, kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata mtu aliyekuwa ni rais wakati huo. Nilipata nafasi ya kuenda katika mitaa ya Unguja wakati hana cheo kabisa ndani ya serikali, wacha zile siku alipokuwa ni waziri kiongozi na kabla hapo alikuwa ni waziri wa elimu na kadhalika, lakini wakati hana cheo kabisa, yeye ni mgombea mshindwa wa urais mara ya nne au ya tano, lakini akitembea mtaani Unguja unatambua kwamba watu wanamwangalia kama kiongozi wa nchi yao. Sasa ile ni nguvu kubwa sana, ni uzito fulani ambao watu huwa tuna sijui tunafanya nini, tunaubeza au hatutambui umuhimu wake kwamba uongozi si lazima uwe na ofisi wala uwe na cheo. Uongozi ni wewe mwenyewe, haiba yako, ushawishi wako, mahusiano yako wewe na watu wanaokuita kiongozi na wanavyokuangalia kiasi kwamba unaweza wakawaambia kwamba hapa kuna hali ngumu, tunaonewa, lakini na kuombeni msifanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu madhila yake yanaweza kuwa ni makubwa zaidi kuliko haya tulionayo, hebu tutafute njia. Huo ni uongozi, sio uongozi wa ofisi wala wa cheo. Na Maalim Seif alikuwa nao na akaweza kuwafanya wafuasi wake ambao bila shaka walikuwa na shauku kubwa sana, wangependa kumwona akiwa rais wa Zanzibar, lakini mara zote tano au sita, sikumbuki vizuri, amefanyiwa vitimbi, ame eh, ameibiwa ushindi. Kuna mahala ambapo nakumbuka mwaka 95 Katibu mkuu msaidizi upande wa Zanzibar aliandika barua kwenye tume ya uchaguzi kusema nakataa kabisa matokeo haya hatuwezi kuyakubali na kadhalika. Kesho yake anaona mtu wake wa CCM anatangazwa kuwa rais kwamba akashinda. Sasa nikawa namuuliza, nilimuuliza mimi Ali Ameir Mohamed, sasa huyu aliyetangazwa kuwa rais katangazwa kutokana na ushindi upi ambao wewe ulishaukataa? Alikuwa hana maneno ya kujibu kwamba bila shaka ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa tu na kadhalika, lakini wakati wote Maalim Seif alikuwa anarudi kwa wafuasi wake na kuambia tutaendelea kupigania haki zetu kwa njia za amani. Lakini majibu waliopata kutoka serikalini hayakuwa ya amani hata kidogo. Mwaka 2001 walivyouawa watu Unguja na Pemba, na kwa mara ya kwanza Tanzania ikawa ni mzalishaji wa wakimbizi wanaovuka mipaka ya nchi. Bado aliendelea kushirikiana na serikali kwa kutafuta njia nzuri ya kuondoa uhasama na kuendeleza na kuweka maslahi ya nje mbele, ingawaje ndani ya CCM na ndani ya serikali hatukuona kwamba kulikuwa kuna kujutia yaliyotokea hiyo Januari 2001, watu wakisema kwamba watu waliokufa katika maandamano yale walikuwa ni watu 17 tu. Yule alikuwa ni Benjamin Mkapa akizungumza kwa Kiingereza kizuri, lakini mantiki ya hovyo kabisa. Kwa hiyo Maalim Seif alikuwa anaweza kupambana na hali nyingi za nyakati tofauti na kuweza kujipambanua kama mtu ambaye alitafuta kila siku mwafaka, kila siku alitafuta suluhu, kila siku alitafuta usuluhishi kuondokana na hali hiyo. Alijua ni hali ngumu lakini aliweza kuisimamia vizuri mpaka ameondoka, ametangulia mbele ya haki. Kwa kweli, ndiyo maana ya haya yote yanayotokea sasa hivi katika kumkumbuka na kumwenzi. Nadhani ningeachia hapo kwa wakati huu.
Penda turudishe nafasi kwa Mheshimiwa Othman kabla tujafungua mjadala kwa washiriki wengine, lakini nifanye hivyo kwa kuuliza tu swali la msingi. Mada yetu tumeanza mada yetu kwa kutizama nyuma na hali iliyokuwepo na mifano na uzoefu wa Maalim mpaka kuondoka kwake duniani. Lakini sasa nijaribu kumwomba Mheshimiwa Othman pamoja na wengine kuturejesha katika hali ya sasa na huko tunakwenda na kwa nini tunahitaji misimamo zaidi sasa kuliko si ajabu hata huko nyuma. Je, changamoto gani ambazo tunaziona mbele yetu ambazo zinahitaji tafakari kubwa pana ya kitaifa? Fatma amezungumzia uchawa kama moja ya changamoto tunazokumbana nazo sasa. Na sina uhakika huko nyuma kama kulikuwa na uchawa wa kiasi hiki, lakini je, tutumie aina gani ya dawa labda kusuluhisha changamoto hii ya uchawa ambayo inaonekana kushamiri kwenye jamii yetu kwa sasa. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Othman kwa mawazo yako machache na baada ya hapo tutawakaribisha na wengine.
Asante sana Bwana Deus, nashukuru sana. Kusema kweli, mimi navyoliangalia jambo hili naliona uchawa limekuja kwenye katikati ya pori, maanake chawa uzuri wao au maumbile yao hawakai kama hamna nywele kwenye kichwa kama cha nadhani cha Jussa, sijui kama wanaweza kukaa eh, kwa sababu chawa kusema kweli wanachohitaji ni nywele. Sasa na sisi ni kweli alichokisema mwenzangu Fatma hapa, lakini sasa hivi mi nadhani tuna pori na pori hili kusema kweli, hao chawa sidhani kama watahama tena, na nadhani hili ndio jambo ambalo tulitafakari. La kwanza naloliona mimi ni kwamba bahati mbaya pengine tumelijenga hili kwa muda mrefu sana, la kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi na kanuni na mtazamo na imani ya kwamba kuna watu ni watawala Na hichi kikundi cha watawala wanahisi wao kwamba wanapaswa kuendelea kuwa watawala kwa gharama yoyote, badala ya kwamba tumejenga misingi ya kwamba tuna viongozi na wanaongoza taifa. Sasa hili mimi naliona kama ni tatizo kubwa sana kwamba utawala, na ndio maana unakuta kwamba hata misingi tunayojenga kwamba nachaguliwa nani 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 nani. Kwa hivyo kwenye mfumo tuna hili moja tatizo kubwa sana kwamba hatujajenga misingi ya kwamba tuwe na viongozi, hatujajenga misingi ya kuwa tuwe na uongozi, lakini tumejenga misingi ya kuwa na utawala, na ili kujenga utawala lazima ujenge huu uchawa katika maeneo mbalimbali, na ndio maana utakuta kwamba ili kujenga utawala na kwa namna hii ambayo tumejengewa mfumo huu, la kwanza kuna dogmas nyingi, kuna mambo ambayo tunadhani kwamba haya ndio Utanzania, tunadhani haya ndio uzalendo, tunadhani haya ndiyo mfumo. Ndio haya unaokuja kwamba sasa hivi kila kitu kinaelekezwa kwa rais, kila kitu kinaelekezwa kwa chama, na lazima uwe muumini wa chama, lazima uwe unapendwa na chama, lazima uwe unajikweza kwa chama, lazima uwe unajibainisha, unajipambanua kwa chama. Na hii imekuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu la kwanza ambalo limetokea na ambalo ni gumu sana kama hakuja kuwa na madhumuni na malengo maalum ya kusema hii turekebishe. La kwanza ambalo limetokea ni kwamba utumishi wa umma, yaani serikali yote nzima imekuwa politicized. Ndio hiyo ambayo alikuwa anasema Bi Fatma hapa kwamba kumekuwa na hii political patronage ni ya kiwango cha kuudhi mno. Sasa unakuta public service yote, ndio maana unamkuta leo mtu anatolewa kwenye chombo cha ulinzi na usalama anapelekwa kuwa kiongozi wa chama, kama kwamba bado tuna mfumo wa chama kimoja. Sasa na leo anatoka mtu leo anatoka kuwa DC, kesho kiongozi wa chama. Yaani ni kama kwamba tuko mwaka 67, kama kwamba tuko mwaka 60 maybe na tano, labda walikuweko wakati huo wanaweza kuyaona, kwa sababu hata miaka ya karibuni tu kabla ya vyama vingi mengine ulikuwa huyaoni. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho kimetokea ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama takriban vyote vimekuwa politicized kupita kiasi, kwa kiwango ambacho mimi nasema ni cha hatari mno, ni cha hatari mno kwamba sasa hivi kila unayemuona viongozi wengi wa vyombo hivi anajiona yeye allegiance yake, wajibu wake ni kulinda chama, kulinda utawala uliopo, kulinda mfumo uliopo, yaani unconsciously, wengine consciously. Na ili upate watu wa namna hii, maana yake ni lazima uwe na watu ambao ni mediocre, lazima upate watu ambao uwezo wao hawahoji, uwezo wao hawajiongezi, uwezo wao hawaji. Lakini kibaya zaidi ambacho kimetokea na tumejikuta sasa hivi tukipenda tusipende, ndo haya majanga mengi yanatokea, ni kwamba tuna mahakama, vyombo vyetu vya kutoa haki. Ukija kwenye hizi tume zinazoitwa utawala bora na haki za binadamu, imekaa karibu miaka mingapi haipo, na hakuna mtu aliohoji, hakuna mtu ambaye amesema kwa sababu eh, ilitakiwa kutapata watu ambao watakwenda na misingi ya kwamba ni watu ambao wanakwendana na mfumo ambao wanajiona wana wajibu wa kutokuhoji. Tumefika pahala katika mfumo tulionao, ni lazima upate watu ambao wafanye kazi katika vyombo vinavyohitaji watu waadilifu, lakini hawa watu wanatafutwa yule ambaye hawezi uadilifu ndio apewe kazi ya kusimamia chombo cha uadilifu. Mtu ambaye anaonekana huyu ni mwadilifu, anauweza uadilifu, huyu hawezi kugusa wala hawezi kukaribia katika vyombo hivi ambavyo vilipaswa viwe na watu ambao uadilifu wao hauna shaka. Kwa hiyo katika msingi huo unakuta kwamba sasa ukishakuwa unaongozwa na dogmas, public service imekuwa politically patronized, vyombo vyetu vya ulinzi vimekuwa politically patronized, vyombo vyetu vya mahakama vimekuwa politically patronized. Hapo una tatizo la msingi, huwezi kujenga siasa, huwezi kujenga uongozi kwa sababu mfumo uliopo ni wa kujenga utawala. Sasa Tumejikuta sasa tumetengeneza vicious cycle ya kwamba tuna mediocre kwenye academic as well. Ilitakiwa sasa watu ukiwa na mfumo kama huo ambao kusema kweli ni mfumo mbovu wa kupita kiasi, ulitakiwa watu ambao wangeweza kusaidia kuleta mawazo mbadala, watu ambao wangekuwa huru, ulitegemea sasa kwanza pengine ingekuwa ni academic institution, lakini sote tunaona hawa watu ambao tulitegemea hawa ni academician, watadevelop discourse, watakuja na mawazo ya kuona nje, wata stand above politics na whatever. Hawa ndio hao tunawaona, sina haja ya kuwataja tena, yani wote. Kuna watu unamuona kwamba huyu ni academic, ni academician, ulitegemea atakuwa na mawazo ya kidunia, mawazo ya kuleta kusimamia principles, lakini yeye ndo anajidhalilisha na yeye anaingia kwenye uchawa. Hilo ni tatizo moja, lakini hata kwenye diplomatic service tulitegemea kwamba hii diplomatic service, kwa sababu hawa wanaiona dunia. Leo tuitizame diplomatic service yetu ikoje katika nini, lakini kitu kibaya zaidi kwenye vyombo vya habari tuone leo asilimia kubwa ya magazeti, vyombo vya habari ni viko kichawachawa eh? Hakuna yani, vyenyewe headline zao ukizitizama unajiuliza hivi tuko Tanzania mwaka gani sijui eh? Sasa na ukitizama mbali ya hiyo, lakini ukitizama leo trade union, trade union ndio dunia nzima katika mifumo mbalimbali, hawa wamekuwa ni watu ambao ndio wanaleta zile dynamics za kutazama baadhi ya mambo katika na wanaleta changamoto, lakini leo zitizame trade union zimetiwa mfukoni, ziko kwenye nini. Ukitizama serikali za mitaa, kwa sababu hizi ni za wananchi, lakini zitizame, tuzitizame leo ziko katika hali gani? Sasa ukiyatazama kwa ujumla wake haya unakuta kwamba yanaua jambo moja la msingi, yanaua mwelekeo, yanaua maono katika nchi. Mnakuwa hamuendeshwi kwa maono, mnaendeshwa kwa misingi ya kutafuta nani anakuja kuwa kiongozi mwaka gani, na kuwa nani watakuwa na mamlaka, nani watakuwa na katika hili tumeweza kufanya mambo ambayo leo tunachukulia ni ya kawaida kabisa, lakini ni reflection ya kiasi gani tuna tatizo katika nchi yetu. Tuna tatizo la kiuongozi, tuna tatizo la maono, kusema kweli, ya taifa hili litakwendaje, hujui kesho tutafika vipi. Mimi napenda nitoe mifano miwili tu muhimu sana, pengine tuliiona kama ni ya kawaida, lakini wakati ule ilipokuja Millennium Challenge nini program, walichokuja simple ni kutu encourage kusimama katika misingi ya kujenga demokrasi, ya kujenga utawala bora. Na hawa watu katika encouragement ile walitoa pesa nyingi. Ile ya mwanzo walitoa dola milioni 698 as a grant eh? Wamekuja tumetumia pesa zile, lakini imagine just baada tu tumo kwenye tumesha saini ya pili ambazo ilihusisha dola milioni 472. That's a lot of money kwa Tanzania, milioni 472, lakini tukakubali kuzikosa kwa sababu hatutaki kujirekebisha tu kutoka hapa tulipo. Hawakutupa masharti yoyote ile kwamba tupindue tufanye kitu gani. Ah, hebu jengeni Millennium Challenge nini ile MCC, msaada wa MCC umeondoka kwa sababu ya uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2015 na mengine haya yaliyokuwa madogo madogo hayo ya cyber crime nini law, lakini kubwa kubwa lao ambalo lilisababisha na hawa watu walikuwa tayari kwamba tukose milioni 472, tumezikosa milioni 472 za grant kwa sababu tu hatutaki kubadilika, kwa sababu tunasema kwamba yule ambaye hakushinda awe kiongozi, chama ambacho hakikushinda kiwe na. Hii ni hatari, ni hatari kubwa sana, na hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa sababu haya ambayo mimi nimeeleza. Na tukumbuke mwaka 95 kulikuwa na donor standoff dhidi ya Zanzibar, lakini mimi nasema ile ilikuwa ni fedheha kubwa sana ya kidiplomasia kwa nchi hii kwamba una serikali mbili, serikali moja imesusiwa na ni- serikali nyingine inaendelea nao na inachukua kama kawaida. Nchi moja Mnakuwa na fragmented foreign policy ambayo tunaona tu ni jambo la kawaida, tumeendelea. Sasa nasema kusema kweli, tulipokosea kama hivi tunavyosema kwamba tumekosea wapi, tuende wapi. Mimi nasema tulipokosea ni kutengeneza pori hili ambalo ndio hao ndani yake wanakaa chawa, na kama tunataka tuende wapi, haya ni lazima tuyarekebishe, na hili haliwezi kurekebishwa na chama ambacho kinatawala. Kusema kweli kinaweza kurekebishwa, mimi nadhani na taasisi mbalimbali. Ukitizama leo vyama vya siasa kwa mfano, vyama vya siasa vingi vimekuwa ni pochi tu ya chama tawala. Wanabadilisha tu akina mama huku Zanzibar kwa mfano, akitaka kwenda harusi gani leo kavaa nguo gani, anachukua pochi gani. Kwa hivyo imekuwa na chama tawala nayo anatazama tu yeye ana shughuli gani, anaelekea wapi katika vyama vyake hivi pochi anachukua tu moja, sasa itanifaa hapa ni hii, anaenda nayo. Lakini unakuta hata vile vyama vyenye pengine ulivyokuwa vimesimama, siuoni kama wanasimama wengine wakubwa kwamba wanasimama na ishu za kitaifa na kuwa na mtazamo na maono ya kwamba tutatoka vipi. Wanatazama zaidi shiri ipi kitatupa umaarufu kwa wananchi. Hatujakuwa, ile discourse imekufa hata katika ngazi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri tunahitaji pahala pa kujitafakari, lakini tuko kwenye hatari kubwa sana, na mimi naomba nimalizie, kama hatukurekebisha sasa, wanaokuja sasa hivi kwenye uongozi, wanaokuja sasa hivi, naomba tusikilize vizuri, wanaokuja sasa hivi kwenye uongozi ni vijana wengi waliozaliwa miaka ya 80 ambao kwa wao siasa wamekuja kuzikuta hizi siasa za kuanzia vyama vingi, kwamba ni siasa za ghilba hivi, siasa ndo hizo za uchawa uchawa, siasa za nini. Hawa ndio sasa hivi kidogo kidogo wanaingia kwenye uongozi, wengi ni manaibu waziri, wengi ndio wakuu wa wilaya, wengi ndio wakuu wa mikoa, unawasikia hata lugha zao, wengi ndio sijui wakurugenzi ndio nani, wengi ndio mawaziri sasa hivi, kesho kutwa utasikia ndio mawaziri wakuu, kesho kutwa ni marais. Nchi hii itakuja kuongozwa na vijana ambao wanachokijua wao ni huu mfumo mbovu ambao tumeishi na ambao ni hatari kwa nchi hii. Ndio maana kusema kweli sisi tutakaa sana tu katika kuendelea kama tutaendekeza haya, kwa sababu sioni kama mpaka sasa kuna maono ambayo yanatuelekeza kwenye nchi yetu hii tutoke hapa tulipo. Tunataka kutoka kijanja janja ili tusiondokane na mfumo wetu huu wa kuwa na utawala badala ya kuwa na uongozi. Mimi nadhani labda niishie hapo sasa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Othman kutukumbusha. Nisichukue muda zaidi, nimkaribishe Bi Fatma naye kuongezea hapo namna ambavyo umeliweka Mheshimiwa Othman inaweza kusound depressing, lakini nadhani it's a welcome reminder kwamba wote tuna nafasi, na Bi Fatma yeye si mwanasiasa hasa, anaweza kutueleza kwa kutizama ilo pori tulilolijenga ambalo limekaribisha hawa machawa na aina gani ya prescription tunaweza kuanza nayo, tukapulizia wapi, labda tuanzie mwanzo wa pori ama mwisho wa pori mpaka kufika katikati, tutafikaje safari hiyo? Na baada ya hapo nitarejesha uongozi wa mjadala wetu kwa ndugu yangu Mohamed aendelee kutuongozea mjadala wetu mpaka atakapokabidhi tena kwangu. Bi Fatma, karibu sana.
Asante Deus, nimefurahi sana kumsikiliza Othman. I love the way he's thinking, na yuko sahihi kabisa kwa sababu chawa hawawezi kuishi kwenye kichwa kisafi, lazima kuwe na uchafu, lazima kuwe na nywele na pori na uchafu. Sasa kama tunakubali kwamba hii nchi ni ya wachawa chawa, tukubali kwamba kuna uchafu, kuna pori kwa sababu kwenye nchi zilokuwa hakuna chawa chawacracy tumekuja na neno jipya siku hizi chawacracy. Em, kuna usafi. Sasa tutasafisha vipi hili pori? Hiyo ndio muhimu. Hili pori haliwezi pori haliwezi kuishi kwenye nchi lenye mfumo thabiti. And I have said this time and again, and I get tired of saying it because in the end you give, you know, there's a point in time unakaa unawatizama and then unawasubiri kwa sababu pori washali create, Wanaishi kwenye pori, wanasahau kwamba kwa sasa hivi they are the kings of the jungle, lakini in 5 years time, in 15 years time watakuwa hawana power tena, na hilo pori wao wataingia kwenye kichaka, mtu mwingine ataanza kuchukua power na atawaumiza wao. This tumeona, this is something tumeona, it's historical. This is the way CCM operates. As soon as a new president comes in, kazi yake ni kusafisha chawa wa rais alopita ili awe na chawa wake yeye, na anawaumiza hawa chawa wa rais alopita including na rais alopita. This is historical, na naweza nikasema tunaweza kurudi nyuma tangu multi-party democracy tukaona. Sasa how do you clean up? Lazima rais awe tayari ku lose power ili kuwezesha ku decentralize power ili kuwezesha mfumo mzuri na kufumigate hili pori. There's only one way you can fumigate this pori. Lazima tubadilishe katiba, lazima tuform institutions mpya na independent, ili institutions ndio ziwe foundation ya hii nchi. Kwa sasa hivi foundation ya nchi yetu tumeitoa kutoka institutions, tumeiweka kwa mtu mmoja tu, rais. This is dangerous. Na kila nikiwaambia CCM wanachokifanya ni kutupeleka mahali pabaya. Ukizungumza nao one on one wanakuelewa, wanakuelewa, lakini wakikaa pamoja, astaghfirullah, sijui wanakuwa wanakaa vipi, inakuwa they think as a conglomerate, they don't think as individuals, and they will get all of us into trouble. They have gotten us into trouble before, they're getting us into trouble now, and they will get us into trouble. Lakini ukikaa nao ana kwa ana, kweli unachokisema, kweli shangazi unachokisema ni problem, lakini they don't want to change. Hawataki kuchange kwa sababu utawala kwa wao ni muhimu kuliko uongozi. And so we all know the solution. The solution is simple. Lazima to create institutions ili uongozi uwe muhimu kuliko utawala, lakini hawataki kwa sababu as long as unatawala huna haja kuwa you have power. Kwa hivyo you can do as you like, lakini kuongoza, leadership is difficult. Leadership means you have to have the people behind you. You have to have the support of the people behind you. You have to convince the people that you can lead them. And this is something that is difficult and they don't want it. Nataka turudi tena kwenye historia yetu. TANU haijapata uhuru kwa sababu walikuwa watawala. TANU ilileta uhuru kwa sababu walikuwa wa viongozi. Watu walikuwa tayari kuisupport TANU. Sasa we are in a situation where tumesahau uongozi, tunapenda utawala, and as a result we're destroying our country, we're destroying our institutions, we're destroying umoja wetu, we're destroying haki, tuna destroy utawala wa kisheria na tuna destroy culture yetu kama Watanzania. Tumebaki sasa kufanya kila mtu chawa. It's very sad.
Asante sana Fatma kwa kutufafanulia namna ambavyo dhana hii ya uchawi ilivyojichomeka, namna njia ambavyo nadhani tunaweza tukatoka. Leo nashukuru sana kwa kutuongozea tena kipindi wa mazungumzo yetu haya. Khalifa Said bado uko na sisi. Tuje kama ambavyo ameanza kutuongoza leo kuenda katika hali ya sasa na vipi tunatoka hapa tulipo. Tumeshaona matomotomo yaliyomo katika uongozi wa siasa zetu, tunapochukua kioo cha Maalim Seif kama ndiyo kigezo cha kuyapima haya mambo na ambavyo aliyachukulia yeye, alivyoyatekeleza yeye. Matomotomo haya yaliyopo, wewe ukiwa kama kijana mwandishi wa habari na bila shaka umeziishi zama hizi ambazo matomotomo ambayo yanatajwa unayashuhudia kila siku mbele ya macho yako. Vipi tunaweza kunasuka hapa? Vipi tuende?
Unavyodhani wewe Khalifa?
Kusema kweli, mimi sitaki niseme uongo, sijui tunatokaje, sina jibu, yani sina pendekezo, sina uchambuzi wowote wa namna gani tunaweza tukatoka hapa, lakini labda kwa sababu tunajadili haya mambo kwenye muktadha wa maisha na nyakati za Maalim Seif, labda pengine kwa kutumia maisha yake tunaweza tukajaribu kutafuta namna pa kutokea, na kwa kutumia maisha yake bila shaka naweza nikasema labda focus ya sisi kizazi chetu ambacho kipo sasa hivi, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye asasi za kiraia, iwe ni kwenye vyombo vya habari, popote pale, labda pengine nawaza tu, pengine focus iwe ni unajua kupigania haki na ujenzi wa jamii mpya badala ya kusaka fursa. Kwa sababu mimi ninachokiona na hapa tunazungumzia phenomena ya uchawa na nini na nini, kimsingi ukiangalia ni kama vile yani tumekuwa too individualistic, tumekuwa watu wa kujali tu maisha yetu sisi wenyewe sasa hivi kila mtu anapigania fursa, kila mtu anataka aweke mkate mezani, kila mtu anajifikiria yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumekuwa too individualistic, too selfish, too short termist. We don't have a bigger picture. Hatufikirii hata maisha 50 yanayokuja au miaka 100 yanayokuja. Kila mtu yuko busy kwenye kupigania fursa, na ndipo phenomena sijui ya uchawa na nini na nini inakuja, kwa sababu kila mtu anapambana na hali yake tunasema. Kwa hiyo labda pengine kwa kutumia maisha ya almarhum Maalim Seif, yani tuwe na picha pana ya kitu ambacho tunataka kukiona, jamii ambayo tunataka kuijenga, ni kitu gani ambacho sisi tungependa kukiaccomplish badala ya kuwa na nyumba zetu binafsi, badala ya kuwa na gari binafsi, badala ya kuwa na nguo zetu sisi wenyewe binafsi. I mean, what is something else ambacho wewe ungependa kukiona ambacho hakihusiani na maisha yako wewe mwenyewe binafsi moja kwa moja? Would you like to see for example an improved education system kwenye nchi yetu? Je, ungependa kuona pengine kunakuwa na chaguzi huru na za haki zaidi? Pengine ungependa kuona barabara inayoelekea mtaani kwetu, mtaani kwenu inatengenezwa? Pengine ungependa kuona wanawake wengi wanashiriki kwenye siasa? Pengine ungependa kuona jeshi la polisi liache kuonea watu. I mean, what is it eh, idealistically ambacho pengine wewe ungependa kukiona kinakuwa accomplished maybe at societal level, at a national level, at regional or even global level. Mimi nadhani focus tukiweka kwenye kupigania misingi, kupigania haki, nadhani tutakuwa tuna mwelekeo mzuri sana kuliko hivi sasa. Mimi hofu yangu kusema kweli, na nakumbuka hii tushawahi kuzungumza hata kwenye moja kati ya vipindi vyako ambapo umewahi kunialika kwamba mimi hofu yangu generation hizi zinazokuja, generation yangu mimi na generation nyingine zinazokuja huko mbele, naona yani hofu yangu ni kwamba tunakuwa too opportunistic, tunakuwa too selfish, tunakuwa too obsessed with ourselves. We no longer care. Kwa mfano vijana wanaona ni kitu ambacho haki make sense kwa mtu kupigania haki za mazingira, na sometimes unaweza ukamwona mtu anapigania haki za mazingira, lakini ni kwa sababu ana kia NGO fulani, anapambana apate pesa ya dona, lakini it's not that he or she cares about the environment. And I think to me hiyo it's a little bit concerning, na kama tutaendelea kwenye path hiyo ya kuwa opportunistic tu, ya kujali kitu kwa sababu kinaweza kikaleta matokeo ya moja kwa moja, material benefits, direct material benefits, inakuwa kwangu mimi inanitia hofu, na I think tukiweza kuliaddress hilo maybe tunaweza tukawa na little bit brighter future. I'm not sure, lakini nadhani ni kitu ambacho tunaweza tukakiangalia. Asante sana Mohamed.
Asante sana Khalifa. Kabla sijawapa nafasi pengine kuinua mikono yao, bila shaka nitakuomba sana Hassan hapa utupandishie mtu ambaye atainua mkono, lakini wacha kidogo niingie kwenye chat huku tusome yaliyoandikwa na baadhi ya watu tangu mazungumzo yameanza, na nitajaribu kusoma yale ambayo yanahusiana moja kwa moja na mada yetu. Mada yetu ni siasa na uongozi, tunakosea wapi, tuende vipi, kwa kutumia kioo cha Maalim Seif, ikiwa ndio dira yetu, kwa sababu ndiyo ambayo tunaadhimisha hivi leo mazazi yake tarehe 22 Oktoba 1943 alizaliwa, kuzungumzia vipi aliuangalia uongozi, vipi alizitendea siasa na zikamtendea, na ikiwa tunaweza kuwazima kutoka kwenye fikra zake na falsafa yake na maisha yake kwa ajili ya kuzungumzia mambo haya mawili, siasa na uongozi. Na muona hapa mmoja kutoka chini kabisa huku nitasoma ni Baruani Mshale, anasema kwamba tuwekeze katika vijana hata kama ni wachache, lakini tuwe na vijana wanaosimamia values kwa maana ya maadili. Vijana hawa watakuwa chachu ya mabadiliko kwa wengine, mawazo ambayo yameungwa mkono na Rukaya Nasir ambaye sio nakubaliana na wewe Baruani kwamba we need to have a changing point since we can't change everyone at once. Tunapaswa kuwa na pahala pa kuanzia katika kusaka mabadiliko, kwa sababu hatuwezi kuanza na kila mtu kwa wakati mmoja. Kwa hivyo vijana ndio wanavyodhani kwamba Baruani Mshale na Rukaya hapa ndio pa kuanzia, na bila shaka ndio tukasema kwa Khalifa, nyinyi ndio vijana wa leo, ili kundi la vijana. Maana tukumbuke kwamba akina Maalim Seif, Jenerali Ulimwengu na wenzao walipoingia katika uongozi walikuwa vijana wadogo. Juzi tulikuwa tunazungumzia na Ismail Jussa kuhusu Dr. Salim Ahmed Salim, tukaona kwamba alianza uongozi akiwa na miaka 22, 22 tu ameteuliwa kwa balozi. Na wengi tunaozungumzia hapa sasa hizi hao hata hao kina Nyerere wenyewe na kina nani waliingia kwenye siasa katika uongozi kupigania nchi wakiwa vijana wadogo chini ya miaka 30 kwa hakika wengi wao. Lakini leo hii imekuwa ukiwa kijana basi ndiyo kigezo cha mtu ambaye ni kutumiliwa, mtu ambaye ni mpuuzi, ambaye hawezi kujua, hajui anataka nini zaidi ya kutaka uchawa tu. Ni kama vile kwamba mambo yameruka juu chini chini juu. Vijana wa leo wamekuwa sasa sio tena wale ambao walikuwa vijana miaka 60 nyuma. Na mimi kila siku binafsi wanaelekeza fikra zangu na ukosoaji wangu kwa viongozi hao hao waliokuwa vijana walioingia walipoingia madarakani walikuwa watu wa mwanzo kuwakandamiza vijana. Ndio maana wao mfumo ingawa ulikuwa kikoloni uliwatayarisha wao kuwa vijana wazuri, lakini wao wakiwa viongozi wa uhuru hawakuwatayarisha vijana wengine kuwa vijana wazuri. Ndio matokeo leo hii inakuwa ni vijana wa kutumiliwa tu kwenye makundi ya majanjawidi, kwenye makundi ya panya road na kadhalika, na watu wa kupiga kura tu viongozi kuwa madarakani, lakini wao sio wenyewe ambao ni tanuri la fikra. Nadhani hapa ndo tuna tatizo kubwa sana. Amani Mohamed anasema kwamba hii hali ni ya kutisha sana kweli, hali hii inatishtua binafsi, watu wa sasa wanasaka fursa tu. Kagoye John anasema siasa zetu inabidi tuziache kuangalia watu, badala yake zijikite kwenye sheria, misingi na sera, tuache ushabiki katika siasa zetu. John Kagoye pia huko nyuma aliulizia Maalim Seif aliamini nini hasa. Hili ni swali ambalo tulikuwa tulizungumza huko nyuma, lakini pengine kwa mukhtasari kidogo kuyafupisha yote ambayo tumeyazungumza hapa, ni kuachie Ismail Jussa kujibu swali hili moja. Maalim Seif aliamini nini hasa? Kina John hapa ambao yamepita mazungumzo yetu waweze kujua, halafu baada ya hapo turuhusu sasa maswali watakaoinua mkono wenyewe wakasema wenyewe hapa kupitia kwa Hassan akapandisha hapa juu. Ismail.
Asante Mohamed. Wallahi swala linahitaji majibu marefu sana, lakini nitajaribu kwa ufupi, kwa sababu kama unavyosema mimi leo si sehemu ya jopo. Ningependa walioalikwa wajikite wao zaidi. Haidhuru huu ni mjadala katika mtandao wa kijamii. Mimi nadhani ukienda vizuri kama John alimsikiliza vizuri Mheshimiwa Othman pale mwanzo, angeweza kuchota kutokana na ile summary aliyoifanya juu ya Maalim Seif alisimamia nini, lakini labda kama mimi ningeweka katika lugha yangu mimi, nadhani ukitazama historia ya Maalim Seif, la kwanza alikuwa anaamini katika mageuzi, mageuzi kwa maana ya kuondosha mfumo ambao unakandamiza haki za watu na kuleta haki za watu, na alilifanya hili hata katika mfumo wa chama kimoja, jambo ambalo halikuwa jepesi. Kwanza ukitizama historia yake, na sitaki kueleza yote, nitakunukuu baadhi ya vitu tu, utaona kwamba ameingizwa katika siasa mwaka 77. Ukizama historia yake, mchango wake wa mwanzo katika mageuzi ameuandika ndani ya kitabu chake na nyaraka za kihistoria zinathibitisha hizo kwamba wakati Sheikh Aboud Jumbe akiwa rais wa Zanzibar alipojaribu kubadilisha mfumo wa utawala na kuanza kuingiza mifumo ya haki na demokrasia kwa kiasi chake katika mfumo wa chama kimoja, wale waasisi waliokuwepo tangu mwanzo ambao walifaidika na utawala hawakuwa tayari. Ni gurupu la vijana likiongozwa na Maalim Seif ambao aliwaingiza katika serikali mwaka 77 ndio waliosimama kidete na Sheikh Aboud Jumbe kwa mfano katika kuleta katiba ya Zanzibar mwaka 79, kwa sababu Maalim Seif amelieleza kwa kina ndani ya kitabu chake zile kamati za Baraza la Mapinduzi ambazo Baraza la Mapinduzi lilitakiwa lenyewe Lijipunguzie madaraka, lipeleke kwa mfano katika Baraza la Wawakilishi, liondoke kuwa chombo cha kutunga sheria, chombo cha kuhukumu, chombo cha kutawala, kwa maana ya mihimili yote mitatu ya dola, legislature, executive and judiciary, liondoshe yale. Walipinga wale wazee waliokuwa wamenufaika tangu mwanzo, lakini ni kina Maalim Seif waliosimama. Kwa hivyo hilo lilionyesha katika kusimamia mageuzi. Lakini la pili, pamoja na hilo hilo ni kwamba yeye mwenyewe sasa alipokuja kuwa waziri kiongozi alisimamia kuleta katiba ya mwaka 84 ambayo ilirejesha kwa mara ya mwanzo tangu mapinduzi ya mwaka 64 Bill of Rights, yani ile tamko la haki za binadamu ambalo linarejesha haki za binadamu kwa raia wa nchi, jambo ambalo wengi wasiojua vijana siku hizi ni kwamba hili lilikuwa halikutakiwa na Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule, na ilikuwa vuta ni kuvute baina ya Maalim Seif na hata Mwalimu Nyerere kwa mwenyekiti wa chama, lakini Maalim alijenga hoja na ikabidi, kwa sababu katiba ya Zanzibar inatakiwa iwe na haki za binadamu, ikabidi na katiba ya muungano nayo ilazimishwe, sababu ilionekana haitafahamika vipi upande mmoja uwe na Bill of Rights, yani tamko la haki za binadamu, katiba ya muungano iwe haina haki za binadamu. Kwa hivyo ile eneo la tatu, lakini jengine hata katika uchumi, kwa mfano kuregeza masharti ya biashara, kuanza kuruhusu watu kuagiza bidhaa na kupunguza ile hali ya maisha ya dhiki yaliyokuwekwa hapa, bidhaa kukosekana Zanzibar wakati akiwa waziri kiongozi. Lakini na sheria nyingi ambazo zilipitishwa wakati wake, sheria ya vitega uchumi na mambo kama hayo kwenye uchumi. Ukiondoka hapo, ukirudi tena katika vuguvugu la kupigania vyama vingi, alisimama kidete baada ya kudai mabadiliko ya mfumo wa chama kimoja, akawa hajakubalika, akafukuzwa, aliendelea na msomo. Kwa hivyo nasema la kwanza kwangu mimi ni swala la kwamba alikuwa ni mwanamageuzi kipindi chote, na hilo limeonekana mpaka mwisho mwisho ilipokuja tume ya Warioba, maoni yake kuhusu katiba yetu iweje yalikuwa very revolutionary, na wengi walikuwa wanashindwa kumwelewa kwa sababu wamezoea kusikia yale ambayo yamezoeleka katika mifumo yetu ya kiutawala, lakini yeye alikuja na mfumo hata mpya wa muungano, muungano wa mkataba ambao ulikubaliwa na watu wengi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo la kwanza sema lilikuwa ni katika mageuzi, aliamini katika mageuzi ambayo yalikuwa yanaimarisha haki za binadamu na vile vile kutoa uhuru katika uchumi na masuala kama hayo. Jengine ambalo naamini Maalim Seif alikuwa akilisimamia ambalo lilikuwa linaonekana waziwazi ni uongozi ambao umesimama katika misingi, yani principles, na katika hilo amethibitisha mara kwa mara kwamba Maalim alikuwa tayari hata kuhatarisha nafasi yake. Nilitoa mifano pale mwanzo, lakini mtakumbuka kwamba katika kuamini anachokiamini Maalim Seif hakujali kwamba yeye kitamfaidisha au kitamletea athari. Profesa Shivji mara mbili alitueleza katika mkutano wa mwaka jana wa Maalim Seif Foundation na hata mkutano wa mwaka juzi kwamba alipojitolea yeye kwenda kumtetea Maalim Seif baada ya kuwekwa ndani kupitia ile kamati ya huduma za kisheria ya chuo kikuu, Legal Aid Committee, alimwambia Maalim Seif kwamba hapa kuna njia mbili za kukutetea. Moja ni ya kisheria ambayo itabidi tusimame katika msimamo fulani, itabidi ukubali kuregeza msimamo wako, itakugharimu kisiasa, lakini itakutoa haraka. Nyingine itabidi tusimame katika msimamo wako ambao unaweza kukufanya usitoke mapema, lakini ukabakia kutetea unachokiamini. Maalim akamwambia, simamia hilo la pili, niko radhi kukaa ndani, lakini siwezi kucompromise juu ya misingi ambayo naiamini. Na hilo limeonekana throughout 1990. Watu wengi hawajui Maalim alifuatwa na aliyekuwa balozi wa Ujerumani wakati ule, baada ya kwenda kumwona rais aliokuwepo, kumwambia kwamba serikali ilikuwa tayari kumtoa gerezani ikiwa atakubali kuacha siasa. Maalim akamwambia kwamba sikubali hilo, siasa ni haki yangu, wache nibakie gerezani. Sasa na mifano mingi mingi, sasa mtachukua muda mrefu sana. Kwa nasema la pili aliloliona Maalim Seif alikuwa akilisimamia ni kuamini katika principles, kuamini katika misingi na hata kama itamgharimu yeye binafsi. Jengine ambalo naona Maalim Seif alilisimamia kwa dhati yake, na ndio litakuwa la tatu, sababu nitakuwa siwezi kumaliza yote, nataka kuzungumza hili, ni suala la mamlaka kamili ya Zanzibar. Nadhani kama kuna kitu ambacho Maalim Seif ukimuuliza hata mtoto mdogo Zanzibar anasimamia nini au alikuwa akisimamia nini, atakwambia alikuwa akisimamia juu ya Zanzibar yenye mamlaka kamili, na katika hilo amekuwa consistent. Pengine kulikuwa kuna kuteleza fulani mwaka 84 wakati wa kadhia ya Sheikh Aboud Jumbe, kwa sababu alizozieleza mwenyewe mara nyingi kwamba ilikuwa ni hofu kwamba walishaambiwa kwamba wangechukuliwa hatua za kimapinduzi pindi mzee Jumbe angefanikiwa. Kwa hivyo likamfanya pale achukue msimamo mwingine, lakini baada ya pale kwa miaka yote kuanzia 84, kwanza mwaka ule ule yeye baada ya kuingia tu serikalini akaanza kuchukua hatua za kurejesha mamlaka ya Zanzibar. Ndio hiyo katiba mwaka 84, Nembo ya Zanzibar imeanzishwa mwaka 84, sheria ya Mzanzibari imeanzishwa mwaka 84, bali hayo mageuzi mengine ya kiuchumi. Kwa hivyo alikuwa anaonesha mwelekeo wake, na baada ya hapo ukamgharimu kwa kugombana na Nyerere kwa kuonekana kwamba anatetea Zanzibar, na akafukuzwa katika CCM, akabakia na msimamo wake, akawekwa gerezani, akabakia na msimamo wake, akaunda chama, akabakia na msimamo wake, na miaka yake yote aliyohudumu hadi mwisho kabakia katika imani yake hiyo kwamba ili Zanzibar isonge mbele haiwezi kubakia katika mfumo huu wa muungano ambao yeye alikuwa akiueleza mara kwa mara kwamba mfumo huu wa muungano umeifanya Zanzibar kwa koloni lake badala ya kuwa mshirika katika muungano wa haki, heshima na usawa. Kwa kwangu mimi Mohamed, nadhani hayo mambo matatu kumsaidia John. La kwanza nadhani msimamo wake wa kimageuzi, alikuwa anaamini katika mageuzi na ameonyesha kivitendo, hasa mageuzi yanayohusu haki za binadamu na haki za kiuchumi. La pili naamini ni katika kusimamia msingi anachokiamini hata kama kitagharimu nafasi yake, na la tatu nadhani ni katika swala la muungano katika kusimamia Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hayo kwa mimi nafikiri ni mambo matatu makubwa. Yako mengi naweza tukayasema, lakini yatachukua muda mrefu. Nadhani ningeambiwa nitaje makubwa ningetaja hayo. Asante mwana.
Jazakallahu khair, asante sana kangu Ismail Jussa, asante sana kabisa kwa kufafanulia na kutupa cha kuchukua mkononi. Nadhani kwamba ndugu yangu hapa John na wengine watakuwa wameelewa kwa ufupi kipi ambacho Maalim alikisimamia. Asante. Hasa nitakukaribisha hasa ili uwapandishe watu wote ambao ikiwa wanataka kuuliza maswali, kutoa maoni yao hivi sasa hapa, bila shaka kupitia uongozi wa Deo hapa, Deus hapa, samahani, ndio Deus, watu watupe maswali yao.
Aya, asante Sheikh Muhammad na washiriki wote. Mimi ndo nasubiri ile mikono, na kwa maneno ya dada yangu hapa Fatma, nategemea kwamba hapana chawa hapa wala kupe. Kama wapo pia wanaweza kuuliza masuala ambayo yataweza kujenga zaidi ile taswira tuliokuwa tunaizungumza hapa. Jamani, mwenye masuala anakaribishwa. Mimi kazi yangu nimepewa moja tu, kupandisha wale watu ambao watakaokuwa na maswala. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anahisi kwamba anataka kuuliza swala, basi anyanyue mkono juu ili tumpandishe aweze kuuliza yeye mwenyewe rather than typing.
Deus, tafadhali nakuachia kiti cha uongozaji.
Naam, asante Mohamed. Mimi nadhani si kazi yangu kusema, ni kuwawezesha wanaotaka kusema kusema. Sasa Hassan, fanya kazi yako ili tuweze kuwaruhusu watu kusema.
Haya, asante. Na si lazima masuala, labda kama mtu atakuwa na maoni katika yale ambacho kilichozungumzwa hapa, pia anaweza akapanda akatoa maoni yake ama fikra alizokuwa nazo rather than kuuliza masuala. Pengine idea ambazo atakazokuja nazo vile vile zitakuwa nazo zinaweza kufanya kazi, maana sote tusije tukageuzwa machawa.
Naam, asante Hassan, na nisisitize tu kwamba ni vizuri tukasikia zaidi vijana, maana wamewakilishwa na Khalifa kwenye wazungumzaji wetu, lakini yeye ni mmoja kati ya wengi. Nikitizama huku chini naona vijana wengi tu, nao wangetoa maoni yao, labda wamekubali kuwa machawa na wanaweza kusaidia kuelewa kwamba wametafakari vipi kuona kwamba hakuna namna, basi kwenda mbele ni kuwa chawa tu. Labda watupe maoni yao kuhusu hoja hii.
Khalfan ameingia.
Khalfan, karibu.
Khalfan ameingia.
Asanteni sana, nafikiri nasikika. Um,
Barabara, karibu sana.
Vizuri sana.
nawashukuru kwanza nyote ambao mmefanikisha kuandaa mazungumzo haya leo. Kwa kweli sitokwenda kumzungumzia Maalim, lakini nitajaribu tu kusema machache kuhusiana na mada tunakosea wapi. Nafikiri katika moja ya makosa tuliyokuwa nayo ni kuto kutazama tatizo nini. Tunadhani wakati mwingine tatizo la nchi yetu ni labda ni watu fulani katika mamlaka fulani, lakini wakati mwingine tatizo ni taasisi ambayo tunaipa mamlaka kila miaka 5 kuongoza nchi, kwa maana ya kile chama na namna ambavyo kiliundwa mwanzo kuweza ku spread influence yake kila mahali. Influence yake inashika jeshi, inashika mahakama, inashika bunge, inashika kila eneo, unakutana na kada au mtu wao ndani huko ambaye anahakikisha mambo yanakuwa pengine vile wanavyotaka iwe. Kwa hivyo unapokuwa na mfumo huo na mnauacha mfumo huo kwamba mtu ni public servant lakini ana kadi kwa mfano na watu hawafanyi scrutiny yoyote ya kuweza kuangalia huyu amechaguliwa jaji mkuu kwa mfano, anayo kadi ya chama gani au hana kadi ya chama kama sheria zinavyotaka. Na nyinyi mnakumbuka uchaguzi nafikiri Ule uliokuja kumwingiza John Pombe Magufuli. Kwa mara ya kwanza tulimwona Augustino Ramadhani ambaye alikuwa aliwahi kushika ujaji mkuu wa nchi kuwa kugombea kwa tiketi ya CCM. Sasa unajiuliza ile kadi aliipata baada ya kuretire au aliipata akiwa ndani ya CCM miaka yote hiyo? Na tunakumbuka chini ya wakati wake, wakati watu wanapigania ugombea binafsi, ugombea binafsi wa urais, ugombea binafsi wa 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 ubunge na nini. Chini ya uongozi wake kama jaji mkuu ndiye alikuja kubatilisha hukumu zilizotolewa katika mahakama nyingine wakati akiwa katika mahakama ya rufaa kama sijakosea, wakapinga mahakama zile nyingine zilizoruhusu ugombea huru na nini. And then the same person unakuja kukutana naye anagombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nafikiri tunashindwa kuelewa kwamba Chama cha Mapinduzi kimetengeneza mfumo wa kila nyanja ya taasisi ya umma kuwa na watu wao ambao wana kadi zao, na bahati mbaya sisi na majournalist wetu hawafanyi homework. Mtu anachaguliwa kuwa na mamlaka fulani, public servant, na watu hawa dig down kuuliza kuangalia huyu mtu rekodi yake vipi, ana political influence fulani au vipi au vipi. Tunapiga makofi tu kwa kuangalia kwamba ni uteuzi mpya. Tunapokea zile uteuzi tu kwa kuonyesha kwamba kuna uteuzi umefanyika. Kwa hiyo nafikiri tunakosea kutotazama kwamba tuna tatizo la mfumo wa uendeshaji wa nchi ambao umeasisiwa na Chama cha Mapinduzi kutoka kabla ya vyama vingi hawakubadilika katika uendeshaji wa nchi baada ya baada ya kuingiza vyama vingi na kadhalika. Sasa hapa unapokuwa na kadhia hii tunakwenda vipi? Nafikiri kila mmoja anatakiwa achukue nafasi yake, lakini kuna machache ambayo tunaweza kujifunza kwa nchi jirani ya Kenya. Kenya waliamua kabisa kusema no, tunataka second liberation. Tulikuwa na liberation ya kwanza, tumemtoa mkoloni hapa, tukaweka KANU hapa lakini maguvu ya KANU na nini yamefika mahala hatuwezi kuendelea na KANU. We need to liberate this country kutoka KANU, kutoka KANU. Lazima tutoke, tuitoe KANU, tutengeneze vyama vingine vyenye nguvu tuweze kubadilisha mfumo, kuwa na katiba mpya na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri mimi kama tunaweza kuborrow a leaf from our neighbors, ni lazima tuitoe CCM. Lazima tuitoe CCM. CCM imeweka mizizi mipana katika kila mahali na wakati mwingine unaweza ukafikiri unazungumza na watu huru, lakini katika taasisi za umma kumbe ni wana makada tu, na kama alivyosema dada Fatma hapa, unaweza kuzungumza naye mtu privately akakwambia naunga mkono fikra hii, lakini wakienda kule kwenye mob thinking ni yale yale tu, hamna kitu kingine. Kwa hivyo nafikiri muhimu kufahamu kwamba sio mtu, wakati mwingine sio rais wa sasa au aliyopita au nini, lakini lile chama ndio linalozalisha hawa watu, linazalisha huu uchawa ambao tuko nao, na kama hatuko tayari kuja pamoja na kutengeneza force kwa ajili ya second liberation kutoka kwenye utawala wa CCM na kuja kutengeneza tawala nyingine, kwa kweli tutabaki hapa hapa tu. Hawa jamaa kila siku wanajizatiti na wanachukua kodi nyingi sana ya wananchi kwenye ruzuku. Ni chama ambacho you can imagine kinatengeneza billions of money kila mwaka kwa mujibu wa takwimu za CAG, billion 50 something. Wewe unafikiri chama chenye muscles kama hii itashindwa kumgeuza nani kwa chao, kwa vijana wetu hawa ambao hawana mwelekeo, hawana misimamo. Kwa hivyo ni muhimu kutengeneza consciousness ya second liberation ili kuweza kufumua huu mfumo ambao umeasisiwa na Chama cha Mapinduzi kudhibiti kila vyombo, vyombo huru, vyombo vya umma, vyombo vya kiserikali ambavyo vinatakiwa vifanye maamuzi yake bila kuingiliwa na maamuzi ya kisiasa. Tutoke hapo, ndio tunaweza pengine kuona mwelekeo mpya. Nafikiri hayo ndio ambayo ningependa kuchangia kwa kweli. Bila ya kuleta mabadiliko kwa mfumo wa chama cha CCM ulivyo na ulivyoota mizizi, tutakuwa tunakwenda kwenye cycle tu hapa hapa, na sehemu kubwa kabisa Ya kuanzia kwa kweli nafikiri ni Zanzibar. Zanzibar is a potential ya kuitoa CCM. Political balance ya Zanzibar ni sehemu kubwa ya kuanzia kuitoa CCM. Na kama hatutoweka nguvu katika Zanzibar kuitoa CCM, kwa kweli itakuwa tuna miss opportunity kubwa sana ya kutransform Tanganyika. But Tanganyika will take time, lakini nafikiri second liberation can start with Zanzibar. Kwa nguvu kubwa ya vijana na wanasiasa wetu wa Zanzibar waweke nguvu kubwa sana kuto kufanya makosa katika mbinu za kisiasa ambazo zinajulikana. Vyama, I mean, chaguzi sita, you almost know what CCM does katika kucontrol na katika ku violence na nini katika kuzuia wasitoke madarakani, na wataendelea hivyo hivyo tu, wataendelea hivyo hivyo, hawajali kabisa kama ambavyo wamesema, hawajali kukosa misaada, hawajali kitu chochote, hawajali reputation, nothing. Kwa hivyo ni lazima tufikirie a new approach katika kudeal na mtu kama huyu, taasisi kama hii ambayo it doesn't care except it is own self interest na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri ni hayo ambayo ningependa kusema katika muktadha huu. Asante sana Bwana Mohamed na wote kwa mjadala mzuri kabisa.
Asante sana Alfan na kwa maoni yako. Nikaribishe, kulikuwa na mzungumzaji mwingine Zanzibar Kwanza, sijafahamu ni nani, na yeye aseme machache, lakini ni watahadharishe tu ndugu zangu, wakati ndugu Othman akizungumza alijaribu kutupa wote wajibu. Hali hii iliyofikia haiwezi ikalaumiwa taasisi moja. Na ningeomba katika maoni yetu pamoja na haya tunayoyasema, hivi tutafakari na sisi wenyewe nafasi yetu kufika hapa ni nini? Nimeona kwenye chat huku watu wakizungumzia swala la njaa. Sasa tujiulize, miaka hiyo ya kutafuta uhuru kulikuwa hakuna njaa, njaa imekuja sasa, tunakosea wapi? Na sisi wenyewe tunajipa umiliki ama nafasi kiasi gani katika haya yanayojiri sasa? Sababu tusipochukua ownership sisi wenyewe vile vile hatujitendei haki. Tutalaumu mmoja ama taasisi moja, itakuja itaondoka, alafu tutabaki sisi wenyewe kama tulivyoona kule Misri, Tunisia na kwingineko. Tusipojipanga basi tutarudi hapa hapa, baada ya miaka kadhaa tutakosa kumlaumu. Kwa hiyo naomba katika maoni yetu tusiishie tu kutizama wengine, lakini na sisi wenyewe tuna nafasi gani kufika hapa. Sitaki kuzuia mjadala, naomba nimkaribishe mwenzetu. Karibu, karibu Ati.
Eh, habari, mnanisikia?
Nakusikia, karibu sana.
Asante. Asante kwa mjadala, nimekuja kwa kuchelewa, lakini nimepata tu kichwa cha habari na mtu wa mwisho aliokuwa amesema, na mimi kwa kiwango kikubwa nakubaliana na msemaji wa mwisho, na ningependa kuweka hivi kwamba wakati ule tunapata uhuru Mwalimu Nyerere alisema kwamba tuna maadui watatu: umaskini, maradhi na ujinga, na labda hiyo ilisaidia kuwa na dira na malengo kwamba tuna maadui watatu tunapambana nao hawa. Sasa ni njia gani tunapambana nao, lakini angalau tunajua tuna maadui watatu. Kwa hiyo na kwa hali ilivyo sasa, kwa maoni yangu CCM ndo amekuwa adui namba nne, na bila shaka yeye ni namba moja zaidi, kwa sababu hao watatu wasingekuwepo bila ya CCM. Kwa hiyo labda hilo tungejaribu kuliweka kwenye vichwa vya Watanzania wote kujua kwamba sisi adui yetu ni CCM na mfumo wake wote, na kwa hiyo tufanye kila njia kuiondoa CCM kama adui namba moja, kwa sababu yeye ndo analeta maradhi, anashindwa kuondoa maradhi, na yeye ndo analeta umasikini na ujinga, kwa sababu anashindwa kuboresha mfumo wetu wa elimu, na ndio chama tawala, na pia kwa bahati mbaya pia ni chama dola. Kwa hiyo labda hii itasaidia watu kudhani wale ambao wanaaminishwa kwamba ni wale viongozi tu wachache mafisadi, wala rushwa, lakini CCM ndo imenizaa ama CCM imenisomesha. Hapana. Ukijua kwamba CCM ndo adui, basi utafanya kila njia kuiondoa ili kuanza upya, kwa sababu bila shaka wakati wa uhuru, kabla ya uhuru labda mambo yalikuwa yanaenda sawa tu wakati wa ukoloni, kwa sababu vitu vilikuwa sawa, labda kwa baadhi ya watu, lakini kwa wengine si sawa. Lakini kama taifa tuliamua kwamba hapana, hatuwezi kuendelea kuwa mateka, hatuwezi kuendelea kutawaliwa, kwa hiyo tupambane kuondoa, hata kama kuna mambo mazuri, lakini mabaya ni mengi. Kwa hiyo na sisi sasa inabidi kujikana nafsi, badala ya kusema kwamba CCM imelea, imekusomesha, ujue kwamba CCM ndo adui yako. Ukishalijua hilo na ukalifanyia kazi, basi huenda itasaidia. Kwa hiyo sasa nani atamfunga paka kengele? Hiyo ndio shida. Ingefaa kukua hata kwenye mfumo wetu wa elimu kwamba Kwenye somo la siasa kwamba CCM ni adui, maana wao hawana cha kupoteza, wako pale kwa ajili ya maslahi yao tu na wao tu, sio vizazi vijavyo, sio Tanzania leo wala ijayo, na hawana huruma, hawatuonei huruma Tanzania hata kidogo. Kwa hiyo tukilijua hilo kwamba hatuna wa kutusimamia, usiamini mtu yoyote kutoka CCM au CCM kama mfumo, basi labda itasaidia kuleta mabadiliko kuanzia ngazi ya chini, kwamba hata mtu anavyoenda kupiga kura ya serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, ama mkuu wa wilaya, wherever, mbunge, anajua kwamba siwezi kupigia CCM kwa sababu CCM ndo adui. Labda hiyo inaweza kusaidia. Asante.
Naam, asante, asante Ashkate Zanzibar. Kama unaweza nawe ukasema chochote kabla hatujamkaribisha Shangwe, naomba nikupatie dakika moja tu, samahani, ili tuweze kukaa ndani ya muda.
Asante sana. Taongea mambo mawili tu, moja litakuwa ni swali na moja atakuwa ni maoni. Jambo la kwanza, tumeweza kufuatia mjadala tangia mwanzo, lakini tukijikita katika maudhui, nafikiri wazungumzaji wengi waliozungumza, bado swali liko pale pale, linarudi kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Ah, siasa zake, nani wa kuvaa kiatu chake? Na nafikiri hata viongozi wenyewe ambao kuwa wanakuja wanasema kuwa wa kuvaa kiatu chake mpaka sasa wengine wanasema hajaonekana. Sasa swali linakuja kwa viongozi, ni wapi hasa ambapo kuwa panashindikana kuvaliwa viatu hivyo, ni sehemu gani? Maanake wapi wanapokosea, wapi wanapohitaji kuongeza juhudi, ni mlango upi ambao kuwa labda hawajaufikia, ni kwenye upande wa siasa, kwenye upande wa uongozi, kwenye umahiri, kwenye kukaa na wananchi, ni upande gani? Lakini tukija katika kichwa cha habari mi nitagusia hapa tunakosea wapi na tunaelekea twende vipi. Nafikiri tunapokosea kwa mtazamo wetu sisi vijana wa leo tunaweza sema kidijitali ni kuwa na siasa za tunaweza kusema za kimazoea, na ndiyo maana hata chama tawala hapa CCM wenyewe na serikali yake inafikia wakati wa kuchukulia mazoea yale yale kwamba tunapofika mathalan katika uchaguzi tunajua tu ni namna gani tunaweza kufanya na watu watareact vipi, wananchi watakuwa vipi, na viongozi ni namna gani tunaweza tukawaita mezani na kuweza kuzungumza nao. Sasa tunahitaji mabadiliko, kwa hiyo jukumu kubwa lipo kwa viongozi. Kwa hiyo ni namna gani hasa wanaweza kutuaminisha vijana leo na kutujenga hasa na kuamini kwamba sisi tunahitaji mabadiliko na hali hii hapa ilipofikia, maana isiwe kama Yesu. Tunakubali kuwa Yesu kwa mujibu wa imani zetu kuwa atashuka na atateremka, lakini vile vile ukienda zaidi ndipo utakuta kwamba si zama hizi, lakini atakuja. Sasa haya matumaini ya kuwa lini tutaipata serikali, tunaamini kwamba iko siku serikali ya CCM itaondoka madarakani, lakini mikakati ni ipi? Leo hii ndo tunaumia. Leo hii vijana wa kileo tunakosa kila namna, tunakosa elimu bora, tunakosa huduma bora za matibabu, tunakosa uchumi. Vijana anafikia mpaka miaka 30 hajui nini anafanya, anategemea mzazi, mzazi yenyewe anataka kumtegemea kijana na mambo mengine mengi. Sasa vile vile tunashindwa kuona hata hao viongozi wenyewe kutoa misimamo mikali ya kuweza kubadilisha siasa zetu, manake tutoke katika zile siasa za kimazoea.
Tafadhali Shangwe, kama una chochote cha kuchangia, lakini ndani ya dakika moja kabla hatujahamisha mjadala, kuwapa dakika moja moja wazungumzaji wetu kutusaidia kufunga mada yetu ya siku ya leo.
Shukran kaka Deo, habari za jioni wote ambao tupo kwenye jukwaa hili. Kwanza nipende kutoa shukrani za kwa dhati kwa wote ambao wamepata kuchangia, wametupa upande mwingine wa mahali ambao wengi tulikuwa hatujui, na kama kijana ambaye sikuwahi kabisa Kufanya siasa na Maalim, lakini nimemsoma na kumfahamu, tumepata kujua upande mwingine mzuri wa kwake na tunashukuru sana. Mimi mchango wangu ni mfupi sana na utakuwa kwa mfumo wa swali. Nilipenda sana muda ule mnaongelea swala la uchawa, dada Fatma Karume nafikiri na Mheshimiwa Othman walikuja na solution ya nini, jinsi ya kuliondoa hilo pori ambalo linafuga chawa. Hapa mwishoni vijana tumesukumiwa dude ambalo ni la ukweli kuhusiana na kwamba nafikiri sisi ndo tumekuwa machawa wengi na hatujasimama kwenye msimamo hasa wa kuipigania nchi yetu. Na nitaisema kwa ufupi kwamba nafikiri ni namna ambavyo tunakuwa tunaona siasa zikifanywa na haya mazuri na njia ngumu ambazo wamepita watu kama Maalim bado hawajaziona. Sasa je, najiuliza wale ambao wako tayari kumenta hawa vijana ili wapite kwenye hizo njia waone kwamba haki inatafutwa kwa uchungu lakini inawezekana, wako tayari kufanya hivyo na kusaidia vijana hasa hata wachache ambao baadaye wale wachache wata influence wengi, ili tutoke kwenye lile dimbwi la uchawa la kuona kufanikiwa ni kumlamba kiongozi miguu. Mi natamani uzuri wa wale wanaopigania haki na nchi yetu wa miaka ile na wa sasa hivi ambao bado wanaendelea uwekwe wazi, vijana wengi wajifunze huko kuliko kujifunza kwa hawa ambao tunaona wanalamba miguu. Maana ukikua unaona watu wanalamba miguu unaona hayo ndo maisha. Mi ndo mchango wangu, ni mfumo wa swali na maoni. I hope wamesikia na natumaini watafanyia kazi ili tukuze vijana wengi wenye ujasiri na wenye kupambania haki ya nchi yao. Shukran sana Deus.
Asante sana, naomba nichukue nafasi hii kumkabidhi ndugu yangu Mohamed atusaidie kuwaongoza watu wa mada wetu kwenye kutufungia mjadala wetu wa siku ya leo. Karibu sana Mohamed.
Asante, na nitaomba niende kwa utaratibu, niende nianze na Khalifa baada ya Fatma, halafu tutamalizia na Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na nitaanza na kwa Khalifa, bila shaka dakika moja mbili. Khalifa, tupe hitimisho la michango yetu yote ya leo, likiwemo suala la kujibu kwamba haya.
Mohamed, samahani, namuona katika waliopandishwa hapa alikuwa Rukaiya, labda naye angepewa dakika moja amalizie, ili baadaye asipandishwe tena mtu mwingine, kabla hujawapa wanajopo kuhitimisha.
Naam, Point taken. Haya, Bi Rukaya, naambiwa upo juu hapa ingawa sikuoni. Rukaya, upo juu hapa eh? Rukaya yupo.
Naam.
Okay, sawa. Naam, tafadhali dakika yako moja, tupe kauli yako.
Ah, shukran. Assalamu alaikum. Na machache na haya yote nitaenda kuongea na vijana wenzangu. Wengi tunalaumu na wengi tunataka kufundishwa. Sasa sijui tunatakiwa kufundishwa kwa namna gani, kwa sababu tumeanza kusoma historia tangu mashuleni, tumehadithiwa katika majukwaa tofauti, tumeona kwa vitendo siasa za nchi yetu ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo nadhani tunajua kiongozi mzuri ni yupi na amefanya nini, na kiongozi mbaya ni nani na amekuwa anafanya nini. Na kama mabadiliko, tunataka mabadiliko, vijana sisi ndio population kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa kuendesha hayo mabadiliko kwa elimu tulioipata na kwa matatizo tunayoyapata, kwa sababu wakosa ajira ni sisi. Um, yani nadhani ukiongelea matatizo ya nchi yetu kwa upande wa Zanzibar na upande wa bara, vijana wanaumizwa zaidi na sisi ndio wengi zaidi. Sasa sijui tunawategemea wazee gani waje kutuambia kwamba sasa nyanyukeni, fanyeni mabadiliko. They have done enough and I think it's our time now to do whatever we can do to get a better Tanzania. Thank you.
Sana, asante sana Rukaya, asante sana kwa kusema mengi kwa kutumia maneno machache. Naam, Khalifa, kwako dakika moja tuseme pia, tupe hitimisho la kauli yako baada ya yote ambayo tumeyazungumza hapa, na bila shaka kuchukua hiyo engo ya vijana ambayo ndio engo yako wewe, ndio kundi lako hilo. Khalifa, tafadhali.
Shukran sana. Tena nawashukuru sana kwa kunialika hapa. Ulikuwa ni mjadala muhimu na nimejifunza vingi sana kuhusiana na Maalim na nadhani tutaendelea kujifunza vingi sana kutoka kwenye maisha na nyakati zake. Mimi nadhani pale mwanzoni kuna watu hapa walizungumzia kuhusiana na suala zima la consistency ambayo Maalim Seif alikuwa nayo. Sipati Kiswahili chake fasaha consistency ni nini, lakini nadhani ni jambo ambalo kama vijana kusema kweli tunaweza tukaondoka nalo kwamba tujaribu kusimamia kitu tunachokiamini Na kutokubali kuyumbishwa na kitu chochote kile. Watu of course tunasema njaa, ni kweli kuna njaa, njaa inatufanya muda mwingine tukengeuke kwenye ile misingi ambayo sisi tunaiamini na kuikubali, lakini mimi nadhani ni muhimu sana kwetu sisi vijana tukawa consistent. Kama unaamini kwenye haki, basi hiyo, I mean, it has to shows itself inapokuja kwenye mambo tofauti tofauti, sio leo unasema hiki, kesho unasema kile, leo unafanya hiki, kesho unafanya kile. Nadhani consistency kama ambayo Maalim ameionyesha kwenye suala la kupigania haki za Watanzania ni jambo muhimu sana kama vijana tukaliiga na kujaribu kuona kama tunaweza kuliishi. Shukran sana tena nawashukuru tena, na nadhani mijadala kama hii itaendelea kwa sababu ni muhimu kwetu sisi vijana na vizazi vinavyoibuka kushiriki kwenye majukwaa kama haya na kujifunza kutoka kwa wazee wetu, wakati na sisi tukiendelea kujitafuta ili tusije tukawa machawa na tukaishi maisha ya hovyo. Shukran sana.
Ndugu yangu Khalifa, asante sana kabisa koe. Na Madam Fatma Karume, wakili Fatma Karume, tafadhali dakika yako moja kutupa muhtasari au kutupa hitimisho la ambayo tumeyazungumza leo kuhusu siasa na uongozi, tunakosea wapi na kipi kifanyike? Tafadhali.
Um, nadhani kwanza asante sana kwa kunialika. Nimefurahi sana ku take part kwenye huu mjadala. Nadhani kuna msemo wa Kiswahili tunapenda kuambiwa kwamba ufunge kondo moyo. Kama huwezi binadamu kufunga kondo moyo wako, utaendeshwa sana, utaendeshwa sana, utaendeshwa kwa vitu vidogo vidogo tu. Huu uchawa ni binadamu kuto kuweza kujihimili, kuhimili greed, kuhimili kuto kuelewa kwamba hakuna kitu muhimu kama free will na agency. Cha kusikitisha ni kwamba tumesahau hilo kabisa. Binadamu, Mungu katuumba tuwe na free will. Kuna binadamu wakitaka kumwabudu Mungu wanamwabudu, wengine hawamwabudu. Hiyo ni free will. Sasa inakuwaje kwamba Mola wetu anatupa free will, lakini tunashindwa kuelewa kwamba hii free will ni kama Mola anaweza kutupa, basi rais aweze kutunyang'anya free will, chama tawala kiweze kutunyang'anya free will, serikali iweze kutunyang'anya free will, na tuko tayari kuwapa free will yetu alotupa Mola wetu. This is something we have to think about carefully kama Watanzania kwamba inakuwaje kitu tumepewa na Mungu, free will, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini uwezo wa kujiendesha mwenyewe, eh? Mungu katupa huo uwezo. Kama tunataka kumwabudu tunamwabudu, hutaki kumwabudu utajijua wewe na Mungu wako, lakini uwezo wa kujiendesha wenyewe tunakwenda tunampa rais, tunampa regional commissioner, tunampa DC. This is not acceptable. This is something kama Watanzania lazima tubadilike. Hayo ndo maoni yangu.
Asante sana kabisa Madam Fatma Karume kwa kutufungia na hitimisho lako kuhusu mazungumzo yetu ya leo. Nafasi ya mwisho kabisa kwa nyinyi wazungumzaji wakubwa wa leo itakuja kwa tulipoanzia kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na bila shaka baada ya hapo tutaomba kwa Ismail Jussa kama mwakilishi wa wakfu wa Maalim Seif hapa kutupa kauli yake, naye pia neno la shukurani pengine kwa wazungumzaji wetu pamoja na kutupa maelezo yake. Mheshimiwa Othman, karibu sana tafadhali, tupe neno lako la mwisho, hitimisho la mazungumzo yetu ya leo kwa upande wako.
Na mimi ni chukue fursa hii kuwashukuru kwanza kwa kunialika katika mjadala huu na nikiri kwamba yamezungumzwa mengi ambayo nami pia ametanua upeo wa kufikiri na kuona baadhi ya mambo ambayo ni yapi yanatukabili kama nchi, lakini kwa kumalizia niseme kwamba nadhani tu, ukiangalia yote haya ambayo yanafanyika katika nchi yetu, moja ambalo liko wazi, mtu anaweza akalieleza kwa namna mbalimbali, ni kwamba nchi yetu ni kama vile iko kwenye hostage situation, yaani ni kama imetekwa nyara. Kwa nini nasema imetekwa nyara? Ni kwa sababu Hili ambalo dada yangu Fatma hapa kalieleza kwamba watu wamenyang'anywa choice, yaani tumefika pahala kwamba nchi hii watu hawana choice, na kwa sababu watu hawana choice, kumeondoka na uwajibikaji. Kwa hivyo kwa kuondoka hayo mambo mawili kwamba watu hawana choice, hawana sasa hivi uwezo wa kusema tunamtaka kiongozi huyu, tunamtaka mbunge huyu, tunamtaka mwakilishi huyu, tunamtaka diwani huyu. Hiyo kusema kweli, huo uwezo umeondoka kutokana na mfumo uliotengenezwa ambao ndo nasema umetufikisha pahala ni kama vile tuko kwenye hostage situation, na ukiwa na situation kama hiyo e, ni watu ni lazima utafika pahala ni kwamba nchi yenyewe itakwama, kwa sababu ni kama vile inaendeshwa katika misingi ya kizamani sana, na huwezi kuendesha nchi katika wakati wa sasa kwa kutumia kanuni za zamani. Hiyo hakuna. Ndio maana sheria yote ile inarekebishwa kwa mujibu wa wakati. Kwa hivyo sisi ni kama leo tuko dunia nyingine na kanuni zinazotumika kuendeshwa ni za kizamani sana ambazo haziwezi tukafanya nchi hii ikaendelea. Kwa hivyo ina impact katika uchumi, ina impact katika maendeleo ya kila aina, hata ya watu wenyewe. Suala ni kwamba tunatokaje hapa? Nikiri naamini na sote tutakubali kwamba si jambo ambalo ni la moja ya jumlisha na moja utapata mbili, ni is very spiral, haliko linear, yani haliko ni kwamba limenyooka, njia ni hii, njia yake ni ngumu, ambayo ina mambo mengi ya kuzingatia, lakini naloliona mimi moja na ambalo pengine ni missing kwa sasa hivi. Sasa hivi kwa wale ambao wametanabahi na ambao wana wajibu pengine wa kuwatanabahisha wengine, bado hawajachukua labda ile nafasi ya kuungana pamoja, wakasahau yanayowatofautisha, wakatafuta yanayowaunganisha. Linalotuunganisha kama Watanzania, kama wananchi wa nchi hii ni kwamba nchi yetu sasa hivi inaendeshwa katika misingi ambayo haiwezi kutusogeza mbele, katika misingi ambayo kusema kweli yanatengeneza taifa ambalo huko mbele haliwezi likawa endelevu kwa sababu ni misingi mbovu. Kwa hivyo nitegemea kwamba wale ambao kama ni civil society, kama ni vyama, sasa hivi ukiangalia vyama vyenyewe vinashindana, nani kipi kitakuwa bora, ingawa vyote vinapigania mageuzi, nilitegemea kwamba ni wakati wote hawa tukaunda umoja wa National Alliance wa kutafuta ya kuendesha nchi hii kistaarabu au misingi bora ya kuendesha nchi yetu. Tusahau manifesto zetu, tusahau itikadi zetu, tutafute kitu kimoja. Alliance hii iwe ni ya kutafuta kitu kimoja ambacho ni cha kukubaliana kwamba no, nchi hii inapaswa iendeshwe katika misingi hii, bila kujitia kwenye framework maalum kwamba hii ni kama vile tulivyokuwa kwa zamani na jukwaa la katiba. Hili liwe ni jukwaa la kutafuta nchi kuendeshwa katika misingi ya kistaarabu, na jukwaa hili liwaunganishe mbalimbali, pengine sio lazima kwa vyama vyao, lakini watu wenyewe katika level yao binafsi. Mi naamini bado tuna hazina kubwa ya watu wa namna hiyo, na naamini kwamba tunaweza kutengeneza wimbi kubwa, tunaweza kutengeneza kitu kikubwa cha kitaifa ambacho kwanza kitajadili haya, lakini pili kitaweza kumenta. Unajua vijana wengi leo tunaona hivi ni kwa sababu hawajapata fursa ya kurekebishwa, hawajapata fursa ya kuelezwa. Na mimi nasema, samahani, natumia muda mrefu kidogo, dakika yako moja mbili. Mimi bado siku zote ninakuwa na mafunzo. Wakati ule chuo kikuu Dar es Salaam walipoanzisha mpango wa Redet, wakawachukua vijana kutoka vyama mbalimbali vya siasa, na tulipopata fursa sisi wengine ya kuwaeleza mambo ambayo especially kwa huku Zanzibar, suala la katiba na muungano uko vipi, unawakuta hawa vijana kwa mfano wa Chama cha Mapinduzi, hawa ndo walikuwa wakali zaidi kuliko vijana wa CUF katika hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wa Chama cha Mapinduzi inaonyesha hawajawahi katika maisha yao kuelezwa yale mambo ya msingi ya matatizo katika muungano. Hawa wa CUF walikuwa wanapata kwenye fora mbalimbali kuelezwa. Kwa hivyo mimi bado imani yangu ni kwamba vijana wakielezwa, wakifahamishwa, wakapata kuelezwa tatizo liko wapi na vipi tunaweza kutoka hapa, mimi naamini vijana wa nchi hii tunaweza tukawa reclaim, tukawatoa kwenye uchawa na wakarudi katika misingi ya kupambania hatima yao, kwa sababu future ya nchi hii sio mimi, Future nchi ya nchi ni vijana wenyewe. Sisi sote tu wa umri wangu na wengine na wote waliopata kujua tatizo tulilonalo, naamini tuna wajibu wa kukaa pamoja, kutengeneza kitu cha pamoja, tukawapeleka vijana wakasimama kwenye jeshi la kutetea future yao, ya kutetea hatima yao, ya kutetea mustakabala wao na taifa lao. Kusema kweli, mi naamini hilo linawezekana na naamini ndio njia sahihi ya kwenda. Njia nyingine yoyote itakuwa ngumu kusema kweli. Lazima tuanze na vijana kufahamu, vijana kuwafahamisha na kutengeneza hasa roadmap ya vipi tunaweza tukatoka hapa, tuwe na watu wa kuisimamia ambao watakuwa ni vijana wenyewe. Mimi naamini hilo linawezekana. Asante sana.
Asante sana kabisa Mheshimiwa Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar. Tunakushukuru sana kabisa kutuhitimishia mazungumzo yetu ya leo, na kama nilivyosema kwamba jukumu nilirudisha kwa Maalim Seif Foundation, wakfu Maalim Seif, na ambao hapa mwakilishi wake yupo Ismail Jussa, na wao ndio waandaaji wa shughuli hii. Mimi na Deus tumealiwa kama waongozaji, lakini waandaaji hasa ni watu wa Maalim Seif Foundation. Ismail Jussa, karibu tafadhali, tupe neno lako la mwisho.
Asante Mohamed. Kwanza na mimi ni kushukuru kwanza wewe na Deus kwa kukubali na kwa kuongoza vizuri mjadala huu, na pili ni washukuru na kuwapongeza sana wote ambao tuliwaomba wawe katika panel hii kwa kuanzia na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, dada yangu mpenzi Fatma Karume, mzee wetu, haidhuru kwamba baadaye sijui kama alipata matatizo ama alitoka tu mzee nani wetu Jenerali Ulimwengu, na vile vile kwa ndugu yangu Khalifa Said, kwanza kwa kutukubalia na kushiriki katika mjadala huu. Nafurahi kwamba wote ambao tuliwahitaji tulipata kuwasikia kwa kiasi kikubwa. Tunawashukuru sote, na nafikiri kuna kitu ambacho mimi nimejifunza katika mjadala wa leo. Mara moja jenerali mwenyewe, bahati mbaya sasa hivi hayupo, lakini alituambia kwamba karibuni tena alipata nafasi moja katika kuzungumza, akasema tumeharibika mno kama taifa, tumekuwa hatujadiliani, tumekuwa kazi yetu ni kufokeana. Na alilielekeza kwa pande zote. Nadhani leo tumejifunza kwamba bado tunaweza tukasema maneno mazito tukafikisha ujumbe mkubwa wenye mantiki na unaofahamika ukiwa umegusa mambo mazito yanayokabili nchi yetu bila ya kufokeana. Kwa hiyo nadhani hili moja tumejifunza sana hapa. Nafikiri ndio maana kila mtu anafaidika kwa sababu mjadala unakuwa mzuri, mtu anasikiliza vizuri kile ambacho kilikuwa kipo. Kwa upande wetu sisi nafikiri Maalim Seif Foundation tunawashukuru sana, na leo tumeanza, hii ni ya mwanzo utaratibu wa kuwa na ratiba kama hizi kupitia mitandao ya kijamii, lakini nadhani tutalichukua kutoka hapa ili kadiri, sio kila mara mpaka ikawa tena jambo la kila siku, lakini nafikiri kila baada ya kipindi fulani tujaribu kutengeneza mijadala ili tuwafikie watu wengi zaidi, sio tu ile ambayo tunafanya katika kumbi za mikutano, lakini pia kwa njia hii. Kwa hivyo nawashukuru wote na hata wale ambao wamekuja, hata kama hawakuzungumza, ile kuwepo kwao na kushiriki na kusikiliza wameupa thamani mjadala huu. Kwa hivyo nawashukuru wote, na la mwisho kabisa ambalo ningependa kusema kabla sijarejesha mic kwenu, niwaambie tu kwamba hii haina maana kwamba ule utaratibu wa kuwa na mkutano wa kila mwaka ambao unasherehekea na kuadhimisha maisha na nyakati za Maalim Seif kwa kutizama maudhui mbalimbali kwamba hautakuwepo. Utakuwepo na inshallah taarifa tutatoa karibuni, lakini kwa faida tu ya jukwaa hili niseme kwamba tunategemea utakuwa tarehe 25 na 26 Novemba. Tunakuwa na nafasi, hatuwezi ku accommodate kila mtu, lakini inshallah wale ambao tunaamini wanaweza kuwakilisha jamii kwa ujumla wao kulingana na uwezo wa nafasi zetu, tutawaalika ili tuendeleze mjadala huu, si tu katika kumwenzi Maalim, lakini kupata mafunzo ndani yake na kujadili pia sio historia tu, lakini pia kuangaza tunakwenda vipi huko mbele na kufaidika na mafunzo hayo na mawazo mapya ambayo yanakuja kulingana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nasema nawashukuru wote, asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa, tunawaomba mara nyingine tukiwaomba mshiriki, msitukatalie, muendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo mmetoa ushirikiano leo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana kangu Ismail Juma, asante sana kabisa. Na kama tulivyosema kwamba tunahitimisha hapa, lakini Hassan, wewe ndio fundi mitambo wetu ndiye ambao umesababisha kuwa kwa kututayarisha jukwaa hili, ikiwa na kauli yote ile kutoka kwako, Kama hakuna la ziada, basi Deus, tufungie chumba.
Asante sana Muhamed. Mimi sina la ziada zaidi ya kwamba kwa mujibu wa maelezo ambayo yameelezwa hapa na CEO wangu ni kwamba basi tuanze, waliokuwa hawajaanza kufuata chumba hichi cha Maalim Seif Foundation waanze kufuata. Patakapotokezea mijadala kama hii na masomo mengine, wataweza kujuilishwa moja kwa moja kwa kukifuata chumba hichi. Sina zaidi na kupelekea microphone kwa Deus. Deus, karibu.
Asanteni nyote, mi nadhani nisiharibu, yalishasemwa mengi mazuri, niseme tu alamsiki, tuendelee na mjadala. Msitu kama tulivyotaarifiwa ni mkubwa, lakini niombe basi kila mmoja leo abebe kifaa chake aanze safari ya kusafisha msitu huu ili tuondokane na hii hali tunayokutana nayo.
Shukran.